So naomba tuanze leo. Tunasoma chakula cha kichawi ama kwa nini unalishwa chakula kwa ndoto. Kama kawaida yetu tunapenda kuanza kwa maombi. Tuamini, tuombe. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunakuja mbele zako sana wakati huu Father, tukijitakasa kwa damu ya mwanakondoo, tunajitakasa kwa damu ya Yesu, tukiomba msamaha kwa yale tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Jehova Baba, tunavaa mamlaka Baba, tukivunja kila kikwazo katika masomo yote leo, tunaharibu kila ngome na madhabahu ya giza katika jina la Yesu Kristo. Mifadha, tunaitisha malaika wako wa ulinzi Mifadha, tulinde sisi tunapokuwa Mifadha tukisoma masomo yako haya. Tumeomba haya kwa kuamini, amen. Okay, so tutaanza. Kama mko ready, semeni mko ready. Tutaanza, tutafundishana, tutasoma vifungo kidogo kidogo kidogo, alafu tutapiga, tutapasua, tutavunja, tutaharibu, tutatapika hizo machakula za kishetani, tutazivunja vunja, tutaharibu ngome zake, tutaharibu uweza wake kwa jina la Yesu Kristo. Kama mko ready, semeni mko ready. Naona watu wako ready. Good. So tutaanza na kwanza kuna type mbili ya chakula. Kuna chakula za rohoni, alafu kuna chakula unapatiwa physically. Hii ya rohoni ndio yenye unaota umekula. Alafu kuna mtu anaweza kupatia chakula, alafu kama vile anakupatia chakula ndio mapepo yanakufuata na hiyo chakula. Kumbuka kila kitu ni roho. Kila kitu ni roho. Unaweza ota kama umilikiwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna mtu amekumiliki, ama kama hujaokoka, unaota unalishwa chakula, hiyo ni chakula unalishwa cha kiroho. Kuna chakula aina mbili. Kuna kiphysically unalishwa na kuna kiroho unalishwa. Mimi naweza kuwa mchawi nikupatie chakula, lakini kile chakula nimekufanyia mambo fulani. Ukikula kinakudhuru, ukikula umaskini unakuingia, ukikula nyota yako inaenda. So tutasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza chapter 10 verse 3. Inasema wote walikula kile chakula cha kiroho. Anaongelea kuhusu Wanaisraeli walipokuwa jangwani, walikula kile chakula cha kiroho na wote walikunywa kile kinywaji cha kiroho, kwa maana walikunywa kutoka katika ule mwamba wa kiroho uliofuatana nao, na mwamba huo ulikuwa Kristo. Walikula kile chakula cha kiroho. So tumeona kuna kile chakula cha kiroho. Unaweza kuwa umelishwa kwenye ndoto chakula cha kiroho, lakini ila cha kishetani. Unanipata? Umelishwa chakula cha kiroho. Sisi chakula chetu cha kiroho ni damu ya Yesu na mwili wa Yesu ambao ndio uzima. Unanipata? Ambao ndio uzima wetu. So kumbe kuna chakula unaweza lishwa ambacho hakileti uzima. Hiyo ni chakula type 1 ya kiroho. Tukisoma again, tukiendelea ku extend, tukisoma Mathayo 26:26 mpaka 29 inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Alichukua mkate physically, akaumega, akaugeuza, akasema huu ndio mwili wangu. Nataka mshike hapo. Ni mkate amechukua mkate. Like in your physical eyes, wewe unaona ni chakula, lakini kwenye ulimwengu wa roho kimegeuzwa, kimekuwa mwili wa Yesu. Alafu hapo chini nasema, akasema nyweni nyote katika wait, akachukua akashukuru akawapa mwili wangu, akaukata, akachukua kikombe, akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu. So alichukua kikombe kimejaa divai, right? Alipoomba kikageuka from being divai ikakuwa ndiyo damu yake. Alichukua mkate akaubariki, alipoomba ukageuka kwenye ulimwengu wa roho ukakuwa ndio mwili wake. Lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama ni nini? Ni chakula. Na tumeona kuwa ukisoma 1 Corinthians chapter 10 verse 3 kuna chakula cha kiroho. Nanipata? So mchawi anaweza chukua mkate akaifanyia fanyia kitu fulani, akafanya the chanting and stuff, akarogaroga ule mkate. Wewe unaona ni mkate, unaona ni pilau, unaona ni chapati, lakini yeye kuna mambo yake ameyafanya, akaigeuza ikakuwa mauti, akageuza ile chakula ikakuwa magonjwa, ikakuwa ufukara. Kuna roho inafuatana na chakula. Ndio maana Mungu anatuonya tusikule chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu. Kwa nini? Kile chakula kinaambatana na roho fulani, kinaambatana na roho fulani. Kumbuka Damu ya Yesu ndio uzima, inapatana na roho ya uzima, inapatana na roho ya uzima. Alichukua mkate akaugeuza. So kumbe kuna vyakula vinaweza geuzwa kwenye ulimwengu wa roho, vinageuzwa. Wewe unadhani unakula pilau lakini imegeuzwa. Unanipata? Imegeuzwa. Na Yesu anatia msisitizo ukisoma Yohana chapter 6 verse 53 to 56. Kwa hiyo Yesu akasema, nawaambieni hakika, msipoula mwili wangu mimi mwana wa Adamu na kuinywa damu yangu, hamtakuwa na uzima ndani yenu. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni. So tusipokula damu ya Yesu, mwili wa Yesu na damu yake, hatutakuwa na uzima ndani yetu. Alafu Yesu anatuambia hiko ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni. So kuna chakula ambacho kinapandishwa kutoka kuzimu, ambayo chakula haina uzima. Unanipata? Kuna chakula kabisa kinatoka kuzimu na haina uzima. Ndio maana sometimes unalala, unaota unakula chakula. Kuna wengine wanalishwa physically. You are sleeping but unatafunishwa kitu physically, uko mwa, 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 unakula kafara zao. Na sasa leo tutaenda kuzichambua. Nataka tupitie vifungu kadha kadha. Tukikumbuka Danieli walipochukuliwa mateka, Danieli alikataa kukula chakula, aliomba asile chakula cha mfalme, kwa kuwa chakula cha mfalme kilikuwa kinatolewa sadaka kwa miungu ya mfalme ya Nebukadneza. Danieli 1 chapter 1 verse 8 inasema, lakini Danieli aliamua kutojitia unajisi kwa kula chakula bora cha mfalme. Aliomba asile chakula cha mfalme kwa kuwa ile chakula ilikuwa imetolewa nini kwa miungu. Na kila chakula ina roho. Kuna chakula kinaleta uzima, kuna chakula kinaleta mauti. Kila chakula kina roho. Kuna roho inaambatana nayo. Kuna roho inaambatana nayo. Kuna roho. Ndio maana Yeremia ukisoma Yeremia 15 verse 16 inasema, maneno yako yalionekana nami nikayala. Maneno ya Mungu yalionekana naye akayala. Maneno ya Mungu ambayo yanaleta uzima akayala. Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana. So kama maneno ya Bwana Yeremia aliyaona akayala. So kuna maneno fulani ambayo si ya Bwana yanaonekana kwenye ulimwengu wa roho, unayakula. So tumeona kuna chakula type mbili. Kuna chakula type mbili. Kuna chakula unalishwa physically na kuna chakula unalishwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio hizo unaota, unalala. Ukilala ukiota, unaota unalishwa. Ukilala ukiota, unaota unakula vitu fulani fulani, unaota unakula vitu fulani fulani. Ama kama mimi ni mchawi au mtu fulani mchawi, anakuita, anakupatia kikombe cha chai, lakini kumbe anafanya chanting. Anakupatia kahawa, kumbe anafanya chanting. Ashafanya vitu zake kwenye ulimwengu wa roho, ashasema akikula hiki chakula akuwe mwenda wazimu, akikula hichi chakula nitachukua nyota yake. Akila hichi chakula kuna roho zinaambatana, nyota yako inaenda, unabaki na roho ya ufukara. Nyota yako inaenda, unabaki na roho ya magonjwa. Nyota inaenda, unabaki kuwa. Shetani anapenda kutumia kitu inaitwa will, utashi, kukubali. Yani wewe umekubali, nimekuita mimi ukuje ufanye nini? Ukuje kwangu nitembelee. Umekuja kwangu nitembelee, hujui kuomba, hujaokoka, maombi yako bado ni madhaifu. Ni ile Baba shuka, bariki chakula. Mungu ashuke akuja bariki chakula wakati amekupa wewe mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Mimi kama naombea chakula nakiombea ni kama vile naombea shida, naombea ni kama vile naombea baraka. Nasema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, hiki chakula kilicho mbele yangu kama kina madhabahu ya giza na ivunja vunja vipande vipande, na iamuri kuwe uzima kwa damu ya mwanakondoo, na vunja kila silaha na kamata mashetani walioingia kwenye chakula, roho yote iliyoingia kwenye chakula na ivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Unaombea chakula ni kama unapigana. Ndio maana Biblia inasema mfanye kila kitu kwa utukufu wangu. Kila kitu, hajakuwa specific, like do everything kwa utukufu wa Mungu. Kile chakula unakiona kinaweza kuletea mauti. Haya, tuangalie, kuna watu waliona mauti kwenye chakula.
Ukisoma kitabu cha Wafalme, Second Kings chapter 4 verse 38 inasema Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Alikuwa na wana wa manabii. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa, wapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuna mboga, akaona matango mwitu. Matango mwitu ni vitu za mapori huko, ni vitu zinakuliwa lakini ni sumu. Akaona matango mwitu, akayachukua matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Haya, akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakayapakua hao watu wote. Pakatokea mtu mmoja akasema, ameona, tazama kuna mauti kwenye sufuria. Nimerukaruka kidogo. Tazama kuna mauti kwenye sufuria. Mauti alipatikana kwenye sufuria. Elisha akachukua unga akatia kwenye sufuria, alafu akaambia wana wa nabii wa kule. So tunaona mauti yanaweza kuwa kwenye sufuria, mauti yanaweza kuwa kwenye juice, mauti yanaweza kuwa kwenye kinywaji, mauti yanaweza kuwa kwenye maji. Unaweza patiwa maji, kumbe kuna mauti ndani yake. Na mauti, kumbuka mauti ni roho. Ndio maana ukipiga kile roho, ukipiga kile chanzo kinatoka. Ukipiga kile chanzo kinadondoka vipande vipande. So Elisha alichukua unga ambayo kwa tafsiri ya unga inamaanisha ni ule mkate ambao ni Yesu Kristo. Akachukua unga akaiweka ndani ya nini, akaimwagilia ndani ya sufuria, na wale wana manabii wakakula na hakuna kilichowadhuru. Ndio maana Biblia inasema utashika mikia ya nyoka. Ukisoma kitabu cha Mark chapter 16 verse 18 inasema sisi tutashika mikia ya nyoka, tutakula vitu vya kufisha na hakuna kitakachokudhuru. Kila silaha ambayo uliyokula, kuna uwezekano umelishwa mauti, kuna uwezekano umepewa chakula ukapoteza nyota, kuna uwezekano umepewa chakula ikakuwa magonjwa, kuna uwezekano umelishwa vitu kwenye ulimwengu wa roho, chakula cha kichawi. Lakini Mungu anasema hata tukila vitu vya kufisha hazitatudhuru, hazitatudhuru tena kwa damu ya mwanakondoo. Aya, ilifika mahali Elisha alienda mahali kunaitwaje? Alienda Yeriko. Yeriko kulikuwa na maji, kulikuwa na mito, mto wa Yeriko ulikuwa mzuri. Lakini pale ule mto ulikuwa na mapooza. Wa ng'ombe ilikuwa ikunywa ile maji ina kupooza ni miskari. Ina miskari. Elisha akachukua chombo kipya, akakitia chumvi, akamwaga kwenye bahari. Yale maji akawa matamu tena. Yalikuwa maji machungu. So tunaona kumbe mauti yanaweza kuwa kwenye chakula. Kwa nini? Kwa basi acha niwaambie kwa nini unalishwa chakula? Kwa nini unalishwa chakula? One, kuna reason tofauti tofauti. Inaweza kuwa wamekutupia mapepo yako ndani yako, wanayapatia nguvu. Ndio maana wewe ukilala ukiota, unajiota kwenye sherehe. Right? Unaota unakula. Wameenda wametoa kafara. Kumbuka mashetani waga yanapatiwa specific time ya kuja kukuumiza. Ule muda ukipita lazima itolewe kafara fulani. Ndio maana Yesu alipokuwa anakwenda mji wa Gerasi akapatana mtu mmoja alikuwa anakaa kwa makaburi akijikatakata. Mapepo alipomwona Yesu akasema, tunakujua wewe mwana wa Mungu aliye hai, umekuja kutuondoa kabla ya wakati wetu. Wao wanapatiwa wakati. So kuna uwezekano uko na mapepo ndani yamepewa wakati ya kuwe kama magonjwa, yamepewa wakati ya kuja kuzuia, yamepewa wakati ya kuja kuumize, yamepatiwa wakati. Ule wakati ukiisha, wanabidi wanaanza kuyafeed ili kuongeza wakati wao, kuongeza ile time ambayo zimepewa zikuumize. Hiyo ni njia moja. Inaweza kuwa uko na mapepo, uko na majoka, uko na roho za watu ndani waliokufa zimekaa, zimeganda ndani yako, zimekuwa kansa, zimekuwa magonjwa, zimekuwa ufukara, zimekuwa vitu vibaya vibaya, lakini ulikuwa hauna maarifa. Lakini leo tutaenda kuzitandika, leo tutaziamuru zote ziondoke, zirudi kwa yule aliyezituma. Hiyo ni njia moja. Njia ya pili ni umemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Umemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. So kama mimi ndo spiritual husband wako, nina kwenye ulimwengu wa roho, I have a right kukuchukua nikupeleke kwenye sherehe zetu, tukule kafara pamoja nawe. Inaweza kuwa umepelekwa sherehe za kichawi. Unajiona usiku unalala unaota, unapata mko watu wengi, watu wengine unawajua, wengine huwajui, mnakula manyama manyama tu.
Zile nyama zinakuwa kama nyama za watu ama kafara zao. Umemilikiwa. Kuna watu wamefungwa, roho zao zimefungwa, lakini wakilala usiku wanaota wanakula chakula, wanalishwa chakula. Unaweza kuwa umefungwa, roho yako imefungwa. Kumbuka roho, kuna chakula cha rohoni. Mahali umefungwa lazima ulishwe. Roho lazima ile pia. Tumeona kuna chakula cha kiroho, lazima ile chakula cha kiroho. So kama umetolewa kwenye mwili wako, uko penye ulipo, lazima mlishwe chakula cha kiroho ndio mpate nguvu ya kufanya. Sisi chakula chetu cha kiroho ni damu ya Yesu, tunapata nguvu na uweza ya mamlaka ya Mungu. Uko kuzimu, ukifungiwa kuzimu, kuna chakula mnapewa, mnapewa damu za watu, mnapewa nyama za watu, mnapatiwa kafara zao ili mpate nguvu za kufanya kazi za ibilisi. Unanipata? Hiyo ni njia ya pili. Njia ingine, kama unaota unalishwa, ni unalishwa magonjwa. Kumbuka wewe unaota unalishwa, lakini yale magonjwa kuna pepo imejificha ndani yake. Kumbuka kwa kila kitu kuna roho na kwa kila roho kuna madhabahu. So kuna madhabahu yalijengwa, zile mashetani zikaja. Wewe unaota unalishwa chakula, lakini kile chakula ndani yake kuna roho ya ufukara, ndani yake kuna roho ya magonjwa, ndani yake kuna roho ya kushindwa, ndani yake kuna roho ya umaskini, zinaambatana hivyo. So inaweza kuwa uko nazo ndani ama hauna, ndio unapatiwa sasa, ama roho yako imeshikwa mahali. Umenielewa? Imeshikwa mahali. Unalala unaota unakula, kumbe wanatoa kafara. Ndio maana Mungu anatuona tusifanye nini? Tusikule chakula ambacho kimetolewa kafara kwa sanamu. Yesu alichukua mkate akauombea. Kuna chakula fulani fulani umeenda kufanya sherehe Disemba, mmeenda kuona babu, kuona nyanya, mkachinja ng'ombe, ile damu yake mkaimwaga kwa ninio, mkaanza kuhona, you start honoring the dead, mkamwaga mkasema hii ni ya babu, kumbe ni kafara. Kama nyinyi hamjui, kuna mapepo yanakuja na kunywa ile damu. Yale mapepo kwa kuwa mmekubali kufanya hivyo, yanawaingia nyinyi kwa kujua ama pasipo kujua, yanawaingia. Na yale mapepo hayatolewi kwa kunyamaza, lazima uvae mamlaka uyakemee. Unapoombea chakula, usiombee chakula kwa unyonge, eti oh Mungu, naja mbele zako Baba, shuka ubariki chakula hiki Baba. Na Biblia inasema hata tukila vitu vya kufisha hazitatudhuru. Vaa mamlaka, ombea chakula ni kama unaombea. Kumbuka uzima, kuna uzima kwenye chakula na kuna mauti kwenye chakula. Mauti inaweza kuwa kwenye chakula. Wewe unajuaje? Wewe ni mwana wa Mungu na hujui kama mauti inaweza kuwa kwenye chakula. Vaa mamlaka, vunja, haribu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Ukikiteketeza kile chakula ambacho umepatiwa physically, zinadondoka kama kuna nguvu ya giza ambayo imeambatana nayo. Kuna mtu alienda akafanya manuizo, umenipata? Amefanya manuizo. Wewe unadhani unakula chakula, unadhani unakula pilau, lakini ameenda ameomba, akakigeuza kikakuwa mauti, akakigeuza kikakuwa magonjwa, akakigeuza kikakuwa kansa, akakigeuza ikakuwa ufukara. Yani amegeuza kile chakula alafu anakupatia. Ndio maana kuna watu fulani wanakulazimisha ule chakula chao. Kula, kula tafadhali, kula tafadhali. Unashangaa huyu mtu ako na nini na mimi? Kwani lazima nile chakula chake? Lazima nile chakula. Umeenda kwa mtu akwambia, "Can I call you for coffee?" Ameenda amechukua ile kofi, ashafanya fanya mambo yake, wewe hujaomba, umeenda kang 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 kang, umepatiwa kahawa, kumbe ile kahawa yeye alishafanya mambo yake kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unaona ni kahawa unakunywa, lakini kwenye ulimwengu wa roho imegeuzwa, imekuwa mauti. Hivyo ndo nyota inaenda, hivyo ndo akili inaenda, hivyo ndo miguu inaenda, hivyo ndo kila kitu chako kinaenda kupitia chakula na wewe kukubali. How can I disconnect myself from such lineage? Bado tunakuja ritual za mbuzi. Good. Kuna mtu amesema ritual za mbuzi. Kumbe ritual za mbuzi zinafanyika. Unakula mbuzi, unadhani unakula mbuzi, kumbe umefanya ritual, mapepo yanakuja, yanawaingia, yanawafuata. Kumbe kuna magano yalifanywa na babu, alienda akatoa kafara mahali fulani, wakala chakula chao, wakafurahi na mapepo yao. Generation ikaanza kufuata through blood. Magonjwa yakakufata, kila kitu kikakufuata, chakula cha kichawi. So tumeona kuna njia tatu unaweza kuwa kwa nini unakula kwenye ndoto. Inaweza kuwa umemilikishwa, umepelekwa sherehe za kishetani, inaweza kuwa ndio huo wakati unalishwa magonjwa, inaweza kuwa uko nazo ndani wanazipatia nguvu. Ndio maana sana sana wachawi wanapenda kutumia chakula, wanapenda kutumia chakula, wanapenda kutumia kwa sababu wanajua, they know the criteria ambayo iko ndani ya chakula. Hata dhambi ilianzia kwenye chakula, ilianzia kwenye matunda. Eve alikula matunda. So kuna nguvu kwenye chakula.
Kuna nguvu kwenye chakula. Ndio maana Yesu alipokuwa na not Yesu, Mungu alipokuwa, Yesu ni Mungu anyway. Mungu alipokuwa anawaambia Wanaisraeli waende Babeli, lakini wasile chakula chao, wasishiriki pamoja nao, kwa kuwa Mungu anajua chakula chao kinachinjiwa mizimu, chakula chao kinachinjiwa, kinatolewa madhabahu ya giza. Wewe unakula chakula, kumbe unakula mauti. Wewe unakula chakula, kumbe unakula umaskini. Wewe unakula chakula, kumbe unalishwa magonjwa. Wewe unakula chakula, kumbe unaangamizwa. Wewe unakula chakula, kumbe unapokonywa kila kitu chako. Unalala usiku unaota unakula chakula, lakini ukiamka asubuhi unadhani ulikuwa unakula mbuzi, unadhani Mungu akikufungua macho uone whatever you are eating at night, utashangaa. Mimi nishaona wachawi wanakula mikono za watu, nishaona wachawi wanakula miguu ya watu. Usiku wametoa kafara zao, wanakula mikono ya watu wajipatie nguvu. Ndio maana Biblia inasema msile nyama pamoja na damu yake. Wachawi wanakula damu, nyama pamoja na damu yake ili wajipatie nguvu. So ile chakula unakulaga usidhani ni pilau, ile chakula unataka unakula usidhani ni chakula kizuri, useme mimi nilikuwa kwa harusi ya mtu fulani, nimekula chakula, nilipelekwa kwenye sherehe fulani, nikala chakula. Ulikuwa unalishwa mauti, ilikuwa unakula pesa, ulikuwa unakula kafara yao, ulikuwa unalishwa kansa, ulikuwa unalishwa magonjwa, ulikuwa unalishwa kushindwa, ulikuwa unalishwa vitu vyote viovu vilikuwa vinaingia ndani yako. Lakini leo kila silaha iliyofanyika juu yako tutaipasua pasua, tutaivunja vunja, haitaangamia kwa damu ya mwanakondoo. Tutaharibu kila ngome katika jina la Yesu Kristo. Kuna chakula fulani, kuna madhehebu fulani wanachinja ng'ombe, wanatoa sala fulani. Unaona Yesu alifanya sala kwa Mungu akageuza chakula. Mtu anachinja ng'ombe, anageuza kile chakula kinakuwa chakula cha kishetani, anaigeuza, anapiga sala fulani, anaanza kusujudia miungu fulani, anasujudia miungu fulani. Wewe unaenda kununua kile chakula alafu ukiombei. Unakinunua kile chakula, unakila tu alafu ukiombei. Mtu anakuita dina, wewe unabonyeza tu chakula, unakula tu chakula, kumbe unakula chakula cha kichawi, kumbe unalishwa mauti. Kuna watu si wachawi, lakini ndani yao wana mapepo. Akikupatia kitu ndio nyota yako inaenda, akikupatia kitu ndio akili yako inaenda, akikupatia kitu ndio kila kitu chako inaenda. Ndio maana Mungu anasema kwa kuwa Yesu alishiriki damu na nyama kama vile sisi tulivyoshiriki damu na nyama, ili kwa njia ya kifo akamshinda aliye na nguvu ya mauti. Kwa njia ya kifo Yesu alimshinda aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Na sisi tumekufa pamoja na Kristo, tukafuka pamoja na Kristo, tunashinda njia zao, tutashinda mauti. Zile chakula za kishetani leo tutazinyofoa kutoka kwa sel zetu, tutazinyofoa kutoka kwa miili yetu. Ametengeneza madhabahu akatuma mashetani ndani yako. Leo tutazitoa kwa damu ya mwanakondoo na tutafuta kila alama iliyoingia ndani ya chakula, ikakuwa kansa, ikakuwa magonjwa, ikakuwa udhaifu. Leo tutazipasua pasua, tutazivunja na kuziharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. So tunaona kuna chakula, kuna chakula, kuna chakula. Ndio maana Yeremia anasema maneno yako niliyaona nikayala. Nikayala. Unanipata? Akala maneno ya Mungu, akayafurahia kwa kuwa ni uzima. Ndio maana usiku unalala, unaota umepelekwa kwenye sherehe. Nina, I hope na kujibu. Unalala, unajiota unakula chakula. Kuna watu unaona unakula chapati, unafurahi as usiku nimekula chapati kweli kweli. Ile si chapati. Ukafunguliwa macho uone ulikuwa unakula nini, utashangaa kumbe ulikuwa unakula kwato za chuma, kwa kwato za kwato ni miguu, unakula miguu ya punda. Unaamka unadhani ulikuwa unakula pilau, kumbe ulikuwa unakula kucha za watu usiku. Unashangaa nimekula pilau, lakini pilau ilikuwa na mifupa migumu migumu, kumbe ulikuwa unalishwa kansa, kumbe ulikuwa unalishwa magonjwa, kumbe ulikuwa unalishwa vitu viovu. Biblia inasema wanakaa katikati ya makaburi. Ukisoma kitabu cha Isaiah 65 chapter 3, wengine wanakula keki na matunda, wanafikiria eti ni ndoto nzuri. Unalishwa keki na matunda, unadhani ndoto nzuri, kumbe ile keki ni kichwa cha mtoto mdogo, kumbe ile keki ni kichwa cha chura, kumbe ile keki ni kichwa cha kafara zao. Tukisoma kitabu cha Isaiah ni handsome kama petit ule gay, eh? Isaiah 65 verse 3 verse 3 to 4 inasema watu wanikasirishao. Mungu anaongea kuhusu watu wanamkasirisha, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali, waketio katikati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama za nguruwe na mchuzi wa vitu viovu. Nanipata, waganga wanakula vitu viovu. So kama wewe mganga amekumiliki, kama umilikiwa, hata wewe utakula vitu viovu. Biblia inasema wanakula nyama za nguruwe, wanakaa katikati ya makaburi. Wanakaa wapi? Katikati ya makaburi. Nani ablokiwe huyo? Wanakaa katikati ya makaburi, wanakula vitu viovu. So wewe unadhani unakula kitu kizuri. Hicho ni Isaiah, unaweza soma baada ya Isaiah 65 chapter 3 verse 4, chapter 3 to 4. Inasema wanaketi katikati ya makaburi, katika wakikaa mahali pao pasiri, walao nyama za nguruwe na mchuzi wa vitu viovu katika vyombo vyao. So wewe unadhani okay. Tutamblock baadaye, tutamblock. Sijui kama naweza block nikiwa live. Unadhani unakula vitu vizuri lakini unalishwa chakula cha kishetani. Unadhani unakula kitu kizuri lakini unalishwa uchawi. Unadhani unakula kitu kizuri lakini unalishwa magonjwa. Kwa kuwa kama Mungu amekwambia, ametuonya tusikule chakula ambacho kimetolewa kafara kwa sanamu. Lakini sasa wale wanatoa kafara kwa sanamu wanakulisha magonjwa, sindi karibu na kuona, wanakulishwa kansa, wanakulisha vitu za kiovu. Unaota usiku unalala, unaota kumbe unalishwa magonjwa, ama mtu anakupatia chakula anakigeuza, anakinuiza, anakigeuza kinakuwa magonjwa, anakigeuza, anakiombea kishetani shetani, kinageuka kinakuwa kansa, anakuibia nyota, anakuibia baraka zako. Mimi nishaitiwa mbuzi nikakataa, kwa kuwa nilijua yule mbuzi anaenda kuchinjwa, lakini ile nyama wataigeuza itakuwa magonjwa, ile nyama wataigeuza watakuwa kitu kingine, ile nyama wataigeuza watakuwa udhaifu, ile nyama wataigeuza itakuwa maskini. Lakini kila silaha iliyofanyika juu yako haitofaulu, na kila ulimi ambayo imeinuka kuhukumu wewe tutaikumu mkosa katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nadhani hapo tushapata idea. Leo tunawafyeka, leo tutawapasua Wanjiku, tutawapasua, tutaharibu, tutatapika hizo chakula za kishetani, kwa kuwa Biblia inasema tutacheza na mikia nyoka, tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Yaani sisi hakuna kitakachotudhuru. Kuna uwezekano umelishwa kwenye ndoto, kuna uwezekano umekula kitu chakula physically, nyota yako ikaenda. Leo tunaenda kuharibu hiyo ngome, tunaenda kuvunja vunja hiyo nguvu ya chakula, tunaenda kuipasua pasua na tutarudisha nyota zetu, tutarudisha vitu zetu. Wale waganga na wachawi aliyekulisha chakula kwenye ndoto, aliyekulisha chakula kwenye damu na nyama, tutamkamata, tutamfyeka, tutamwamuru katika jina la Yesu Kristo. Leo tutatumia mamlaka ya damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Leo tutarudisha vitu vyetu, tutapasua silaha zao, tutavunja magano yao, tutaharibu haribu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Ndio maana nampenda Jehu. Jehu alivamia ngome ya Baali, akavunja ngome, akavunja madhabahu, alafu akawakusanya wale makuhani wa Baali. Yani leo tutawakusanya wale wachawi, tutawakusanya wale watu ambao wanakulisha keki na matunda, tutawakusanya wale watu wanakulisha nyama usiku, tutawakusanya. Kama ni mtu ako in blood and flesh, alikuita akakupatia chakula, akili yako ikaenda, alikuita akakupatia chakula akakufunga, alikuita akakupatia chakula akakumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kuwa ulikubali kula, akakuwa mume wako wa kiroho, anaanza kufanyisha tendo la ngono usiku, amekumiliki kwenye ulimwengu wa roho, amechukua nafsi yako ameifunga. Ndio maana Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo. Kuna uwezekano umewekwa kwenye shimo kupitia chakula. Alikulisha chakula akakuweka kwenye shimo, alikulisha chakula akakuweka kwenye gereza. Leo tutalifuata hilo gereza la mauti, tutalifuata, tutalipasua pasua, tutalivunja vunja na uwezo katika jina la Yesu Kristo. Tutaliharibu leo. Leo tutatoka kwenye mashimo, tutatapika chakula za kichawi, tutatapika magonjwa, tutatapika kansa, tutatapika umaskini. Leo na sasa hivi tunasema leo na sasa hivi, kwa kuwa Mungu ana uwezo wa kufufua wafu na ana uwezo wa kusema mambo yajayo ni kama yamekwisha kuwako. Yaani tunasema leo na sasa hivi, kama kuna chakula ulikula tutakipasua pasua, kama kuna magonjwa ulilishwa magonjwa leo tutayatapika tapika, tutavunja ngome yao kama Jehu, tutavunja madhabahu yao kama Jehu, tutawakusanya wale waganga na machakula zao. Ule babu ukoo ambaye alitoa kafara akakulisha chakula, unamwona babu anakuja anachechemea, anakuja babu huyo anakuja anakupatia Pineapple, kumbe ndani ya pineapple ni damu ya watu, kumbe ndani ya pineapple ni vidole za watu, kumbe ndani ya pineapple ni magonjwa, kumbe ndani ya ile chakula ni kansa, kumbe ndani ya ile chakula ni udhaifu, kumbe ndani ya ile chakula unashangaa kila wewe magonjwa yanakupata, unafungua biashara, inaanguka, unapata watoto wanakufa, unapata biashara zinaanguka. Leo tutapasua hiyo nguvu ya chakula, tutaiangamiza kwa damu ya mwanakondoo, maana sisi tumekula chakula ambayo ni damu ya Yesu. Sisi tumenywea kwenye kikombe cha damu ya mwanakondoo, umelishwa grapes, kumbe ile grapes ni magonjwa. Leo tutavunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa Yesu anatuambia sisi tumekula chakula chake ambacho ndio uzima, tumekunywa damu yake ambayo ndio uweza wetu. Leo tutaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Tunataka tuchukue in one minute, nataka tuanze tumekula damu ya Yesu ambayo ndio uzima, tumekunywa chakula chake ambayo ndio uzima kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka kila mmoja achangamke. Napenda kuchangamsha watu. Sema kuanzia leo nakataa kumilikiwa kwa njia ya chakula. Kuanzia leo nakataa kutembea kwenye laana kwa kulishwa chakula. Kuanzia leo nakataa kulishwa chakula kwenye ndoto. Nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Nakataa, kataa, kataa kwa damu ya Yesu. Kataa, kataa, kataa. Kila mmoja sema nakataa kulishwa chakula cha kishetani, nakataa kulishwa magonjwa, nakataa mapepo yaliyo ndani yangu. Leo navunja na wapaswa na yaamuru kwa damu ya mwanakondoo. Leo zitatoka, leo zitatoka, zitadondoka magonjwa, chakula kishetani, magonjwa kutupiwa. Leo tutaziangamiza katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka sasa tuingie kwenye vita. Nataka tuingie kwenye vita. Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Jehova. Nataka tuingie kwenye vita. Watu wakuwe ready, watu wakuwe ready. Leo tutaomba ile maombi ya Baba, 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 tunakuja mbele zako. Baba, tunaomba hii chakula ambayo tumelishwa kwenye ndoto. Niliota nimekula matunda nikadhani nimekula. Oh Mungu, yale matunda yalikuwa matamu. Leo tunageuza, leo tunageuza trajectory leo. Leo tunageuza leo, leo tunageuza. Tunapigana nao. Biblia inasema tunavaa kigao na ngao, tunawapiga, tunapigana nao leo, tunapigana nao leo. Hakuna cha kunyenyekea leo, hakuna. Wametulisha chakula za magonjwa, wametulisha kansa, wametulisha udhaifu, wametufunga, wanatulisha magonjwa, wametufunga, wanatulisha damu za watu, wanatulisha nyama za nguruwe za kishetani, wanatulisha michuzi ya kishetani, wametuketisha kwenye makaburi, wametuweka kwenye masanda, wametuweka kwenye madhabahu ya giza. Leo tunakataa, leo tunakataa, tunasimama kama wana wa Mungu, tunavunja ngome zao, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kama kuna kifungu ambacho kilibadilisha maisha yangu ni kifungu kinasema, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mimi. Yaani mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amenipatia mimi Alex, nchi amekupatia wewe Akolo, nchi amekupatia wewe Michi Lucy, umepatiwa nchi, umepatiwa na Mungu. Leo tunaenda kuongoza mamlaka yetu, tunaenda kutumia mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao hadi kufa. Sisi hatukupenda maisha yetu hadi kufa, kwa kuwa tumekufa pamoja na Kristo, tukafufuka pamoja na Kristo, tumeketishwa mkono wa kulia wa Bwana juu juu zaidi. Ndio maana Biblia inasema mwanadamu ni nani hata ukamvisha taji la heshima? Mwanadamu ni nani ukamweka kuwa mwongozi wa kila kitu ulichokiumba? Yaani sisi ndo wanadamu tumewekwa kuwa tumepatiwa uongozi tuongoze kila kitu ambacho Mungu amekiumba. Sisi ndo wanadamu. Kwa nini unalishwa chakula? Kwa nini unalishwa magonjwa? Kwa nini wanakulisha kwenye ndoto? Leo tunakataa kulishwa, alafu tukikataa tutawafata wale wenye nguvu wa dunia. Kwa kweli siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi. Ile siri ya uasi ambayo inaleta magonjwa juu yako, ile siri ya uasi ambayo imefungua milango, unalisha kwenye ndoto. Ile siri ya uasi leo tutaikamata, tutawafunga mashetani wachawi, tutafunga ule rafiki yako mchawi, tutamfunga anayekumiliki kwenye ulimwengu wa roho, anayekulisha chakula, tutampasua, tutamvunja vunja, tutamwambia leo rudisha nyota mara saba, tutamwambia leo rudisha akili yangu mara saba, tutamwambia leo kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana Biblia inasema mahali utakapokanyaga na wayo ya mguu wako utapamiliki. Unapata umekanyaga mahali kwingi sana. Umejaribu ushago, biashara imeenda. Umejaribu nyumbani, biashara imeenda. Umejaribu ndoa, ndoa imeenda. Mbona umiliki leo? Mbona umiliki? Mbona haumiliki? Jiulize kwa nini mbona umiliki? Ni madhabahu yanakuzuia.
Tutajua leo. Kama ni mchawi alikuzuia, tutamjua leo. Kama ni mganga na kuzuia, tutamjua leo. Kama ni ule babu mkuu wa ukoo alitengeneza madhabahu ya giza juu yako, tutamjua leo. Na leo na sasa hivi tutapasua njia zake, na leo na sasa hivi tutamharibu. Atageuka kuwa kinyesi kwenye nchi, atageuka kuwa kinyesi. Wanaomjua atasema, ni nani ule babu aliyetikisa nchi? Ni nani ule mchawi anayesumbua watu? Ni nani ule mama mganga anayesumbua wana wa Mungu? Ni nani? Ni nani huyo? Ni nani? Kwa damu ya mwanakondoo. Leo tutavua umbo yake. Anakuja, kuna watu wameota, anaona kang'ombe kanakuja kanampatia matunda kupitia mdomo wa ng'ombe. Yaani ndoto zina mambo. Unaona unalishwa matunda, yani ng'ombe kabisa anakupatia matunda, unasema hey, nimeona ng'ombe wa grade ananilisha matunda. Unafurahi, ule ng'ombe ni wangu. Unaamka asubuhi unasema oh, nimeota ng'ombe inanipatia matunda, kumbe ule ng'ombe ni babu. Leo tutamkamata ule ng'ombe, tutampasua pasua kwa mamlaka, tutamvunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, tutamharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kuna uwezekano umemilikiwa, lakini Mungu anasema, Mungu mwenyewe anatuambia, yeye ndiyo taa ya miguu yetu, yeye ndiyo mwanga wa njia yetu. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Kuna uwezekano ushalishwa chakula za kishetani. Hata jana kuna uwezekano ulilala ukaota unakula. Hata juzi kuna uwezekano ulilishwa na rafiki yako kabisa, hajijui, lakini mashetani yako ndani yake. Alikukaribisha chakula, lakini kwa kuwa kwao kuna mashetani, kwa kuwa kwao kuna giza, wale zile mashetani zikakaa ndani yake bila yeye kujua, zikageuza ile chakula, akakupatia kile chakula na roho nzuri tu, akakupatia ile chakula, wewe ukakipiga sana, ukafurahia ile pilau, ukafurahia ile chapati, ukafurahia ile smocha, ni smocha manini, mayai pasua, ukakula ile mayai pasua, kumbe umekula magonjwa, kumbe umekula mayai pasua, inaenda kupasua nyota yako. Umekula mayai pasua, inaenda kupasua akili yako, inaenda kupasua vitu zako. Leo tutakamata kila silaha iliyofanyika juu yako, tutaharibu kila ngome kwa damu ya mwanakondoo, tutavunja vunja ngome zao za giza katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nitawafundisha, nataka tuharibu, tuvunje, alafu nitawafundisha njia nzuri ya kuombea chakula. Nitakufundisha njia nzuri, kwa kuwa tumeona hata mauti yanaweza kuwa kwenye chakula. Tumeona hata mauti yanaweza kuwa kama kinywaji, kwenye kinywaji. Kama uzima unaweza kuwa kwenye damu ya Yesu, ambayo Yesu alimega mkate akapatia watu akamwambia huu ndio mwili wangu. Ule mkate ukageuka ukakuwa mwili wake, na anatuambia mwili wake ndio uzima. Tukikula ule mwili wa Yesu tunapata uzima. So kuna uwezekano umelishwa vitu ambazo si uzima. Kuna uwezekano umelishwa vitu kutoka kuzimu ambazo zinaleta magonjwa. Leo tutaziharibu, alafu nitawafundisha jinsi gani ya kuombea chakula. Tuache kuombea yale maombi ya unyonge ya baba, baba bariki chakula, baba ona hii chakula. Na chakula kunawezekana kuna mashetani yameenda. Kumbuka kile chakula kuna roho imeenda. Chakula unadhani unakula chakula, lakini kuna roho ndani yake imeenda, imekuwa magonjwa. Kuna roho ndani yake imeenda. Ndio maana unashangaa unalishwa. Mbona unalishwa usiku? Mbona unalishwa usiku? Unashangaa, mimi napenda kula lakini si chakula cha kichawi. Yes, napenda chapati lakini si chapati ya kichawi. Yes, napenda pilau. Nikipikiwa pilau na mke wangu nitakula, lakini sio pilau ya kishetani. Nikipikiwa chapati nitakula, lakini sio chakula cha kishetani. Nitatapika chakula za kishetani, nitatapika hiyo kansa, nitatapika udhaifu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kama watu wako ready sasa, nataka tuanze kuvaa mamlaka. Tutaanza kuvaa mamlaka. Tutaomba kwanza Mungu atusamee makosa yetu, alafu tuvae mamlaka, tuvunje, tuharibu, tupasue, tuangamize, tuvunjevunje kila ngano, kila ngao, tuvunje katika jina la Yesu Kristo. Watu wako ready, naona watu wako ready. Watu wako ready. Kare saa 6 nakaribia, naona watu wako ready. Semeni Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Nataka kila mmoja repeat after me. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Naona watu wako ready. Tunakuja mbele zako sana wakati huu Jehova. Naona watu wako ready, naona watu wako ready. Tukiomba msamaha kwa yale tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Lazima uombe msamaha. Omba, unaweza jiombea tu. Omba msamaha kwa Mungu, omba msamaha kwa Mungu, alafu tuanze kujitakasa kwa damu ya Yesu. Anza kujitakasa, rapture umechelewa. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu. Anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu. Jitakase. Ushaomba msamaha kwa Mungu, jitakase kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu.
Anza kujitakasa kwa kuwa imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu na pasipo damu hakuna ondoleo. We jitakase kwa damu ya Yesu. Jitakase leo. Chakula za kishetani tutazitapika, chakula za kiganga, magonjwa tutazitapika, tutazitapika kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase, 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 jitakase. Kama umejitakasa, nataka tuanze kuchukua mamlaka sasa. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka kwa damu. Usiogope, umepatiwa mamlaka. Sema nimepatiwa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Asante sana Seli, naona umejitakasa. Asante sana Rapture, karibu karibu, usiogope, jitakase, tunaendelea, jitakase tukiendelea. Jitakase tukiendelea, jitakase tukiendelea. Vaa mamlaka ukijitakasa. Leo nimechelewa, usiogope. Vaa mamlaka tu, vaa mamlaka, vaa mamlaka. Omba msamaha kwa Mungu, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, leo tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo na watakasisha kila mmoja wao. Naomba msamaha kwa ajili yao, naomba msamaha kwa ajili yao Baba, naomba msamaha, omba msamaha, omba msamaha. Alafu tuvae mamlaka. Tutaanza na kukataa. Leo tutakataa chakula za kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka sasa, watu waanze kuvaa mamlaka, watu waanze kuvaa mamlaka. Vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka. Umepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Wanadamu walidhihirishwa ili azivunje kazi zote za ibilisi. Sisi ndio wanadamu, tutavunja kazi za ibilisi. Sisi ndio wana wa damu, tutavunja kazi za ibilisi, tutavunja magonjwa, tutavunja chakula za kishetani, tutavunja. Vaa mamlaka. Nataka watu waseme na vaa mamlaka sasa, na vaa mamlaka. Na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka. Child of God nakuona, vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Vaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Vaa mamlaka. Umelishwa chakula leo, tunavaa mamlaka, tutaziharibu. Vaa mamlaka, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Naona watu, nikiona watu watano wanavaa mamlaka, tunaanza kukataa sasa. Tunaanza kukataa, tunaanza kukataa, tunaanza kukataa. Sema nakataa kulishwa chakula cha kishetani, nakataa kumilikiwa kwenye ulimwengu wa roho, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa kulishwa magonjwa, nakataa leo, nakataa kwa damu ya mwanakondoo aliyenilisha na kukamata na kufunga, aliyenilisha magonjwa na kukamata na kufunga kwa damu ya mwanakondoo. Kataa, kataa, kataa. Amekulisha kansa, kataa. Amekulisha udhaifu, kataa. Amekulisha magonjwa, kataa. Kataa kwa damu ya mwanakondoo, kataa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo. Kataa, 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 kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya mwanakondoo. Watu wakatae, watu wakatae, watu wakatae. Eti mchawi anaporuka tu anakuja anakulisha magonjwa. Eti mchawi anakuburuka tu anakuja anakupatia kansa. Eti mchawi anaruka usiku anakuja. Kataa kwa damu ya mwanakondoo. Kataa, kataa, kataa. Ukishakataa dakika 2, nataka tuanze kuvaa mamlaka tena, tuanze kuwafunga, tuanze kuwafunga, kwa kuwa Biblia inasema mwenye nguvu alindapo vitu vyake visalama, lakini akija mwenye nguvu, oh sawa sawa, nitawapeleka pole pole, poleni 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 poleni. Sema nakataa kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka leo, nakataa kulishwa magonjwa, nakataa kulishwa udhaifu, nakataa kulishwa ufukara, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa kwa damu ya Yesu. Ule mganga nataka tuanze kuwafunga sasa. Ule mchawi aliyenilisha namfunga, ule mchawi, ule mganga aliyenilisha magonjwa namfunga, namfunga kwa madhabahu yake, namfunga aliyeniandama na watoto wangu, namfunga aliyeandama nyumba yangu, namfunga. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Anza kuwafunga, anza kuwafunga, anza kuwafunga. Wafunge, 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 wafunge. Imeandikwa, nitawafunga kwa pingu za chuma. Wafunge kwa pingu ya chuma na minyororo. Wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Ule babu wa ukoo mfunge, aliyekulisha chakula mfunge. Usidhani rafiki yako alikulisha, wanaweza vaa umbo akaja kama rafiki yako akakulisha matatu, akakulisha matunda, akakulisha keki, ukadhani umekula keki ya birthday, kumbe ni birthday yako kuzimu. Wanakufanyia sherehe huko, kumbe wewe ni mke wa mtu kuzimu, kumbe wewe ni mume wa mtu kuzimu. Wafunge, wafunge, wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge kwa kuwa imeandikwa, chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge, wafunge, wafunge. Nataka sasa kila mmoja ajiweke vizuri sasa. Nataka tuachilie moto, nataka tuachilie radi, nataka tuachilie mawe, nataka kila mmoja sasa sema, naachilia moto kutoka mbinguni, naachilia moto wa damu ya mwanakondoo, napasua niliyowafunga, napasua hayo madhabahu, nayapasua kwa damu ya mwanakondoo, nayapasua, pasua, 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 pasua hayo madhabahu kwa damu ya Yesu. Pasua chakula za kishetani, pasua madhabahu, pasua uliowafunga, pasua mama mchawi, pasua, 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 pasua. Kama unamjua kwa majina, wewe mtaje mahali ulipo, mpasue huyo, mpasue, mpasue kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, pasua, vunja, vunja, achilia radi, achilia moto, achilia chochote unachokijua, achilia, achilia, kwa kuwa umevaa mamlaka. Wewe tumia mamlaka ya damu, tumia mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Sema, I take authority by the blood of Jesus. I crush you, I crush you, oh spirit of devastation, na kusagasaga magonjwa, Chakula za kishetani, na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, achilia moto, achilia moto, usiogope, achilia moto kwa damu ya mwanakondoo. Achia moto, achia moto, achia moto, achia moto. Nataka in the next 2 minutes watu waachilie moto, wavunje madhabahu akiteketeza chakula za kishetani. Imeandikwa, utacheza na mikia ya nyoka, utakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakacho kudhuru. Kuna uwezekano umekunywa lakini hakuna kitakacho kidhuru. Nazinyofoa ndani ya tumbo zao, nazinyofoa aliyelishwa magonjwa, nazitoa kwenye tumbo wao, nazitoa kwenye ulimwengu wa roho, natoa magonjwa ndani yao, natoa kansa ndani yao, natoa udhaifu ndani yao, natoa ufukara ndani yao, naitoa kwa damu ya mwanakondoo. Aliyelishwa magonjwa leo nazitoa kwenye seli zao, nazitoa kwenye damu zao, nazitoa kwa damu ya mwanakondoo. Zitoe, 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 toa ukiziteketeza. Nateketeza kila mganga mchawi, nateketeza madhabahu, nateketeza kansa, nateketeza madhabahu, aliyetengeneza madhabahu juu yake na yateketeza, aliyetengeneza magonjwa, magonjwa yatengenezwa kuzimu na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo, nazivunja aliyeleta magonjwa, naziharibu aliyetengeneza madhabahu juu yake, nazifyeka aliyemlisha magonjwa, nazipasua aliyemiliki ulimwengu roho, anamlisha, anampeleka kwenye sherehe za giza, na kipasua, na kipasua hicho kiti cha enzi, na kivunja, na kibengirisha chini kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupasua, teketeza, vunja, haribu, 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 haribu. Mungu anasema atakipendua, atakipendua, nacho hakitaonekana tena. Kipendue, kipendue hicho kiti cha enzi cha shetani, kipendue aliyeleta magonjwa juu yake, pendua magonjwa, pendua, pendua kwa damu ya mwanakondoo, pendua, pendua roho za watu waliokufa zikatumwa zikaingia ndani yao. Baba, nazinyofoa kwa mikono ya chuma, nazitoa kwa damu ya mwanakondoo, natoa magonjwa ndani yao, natoa udhaifu ndani yao, natoa, maana imeandikwa Baba, unawapa waliozimia nguvu. Leo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo umeniweka kuwa nabii juu ya mataifa, kuvunja, kuharibu na kuteketeza. Leo nateketeza magonjwa ya kutengeneza, nateketeza mapepo yaliyoingia ndani yao ya kukua Baba, yaliyoingizwa kama aina ya chakula, na vivunja kwa damu ya mwanakondoo, na ziharibu haribu, nikizipasua pasua, nikizivunja nguvu yake naipasua, na wakamata waganga wachawi, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo. Kila moja pasua, kila moja haribu, kila moja vunja, kila moja tapika, tapika na watapisha, na zitoa ndani ya matumbo yao, na zitoa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzitapika leo, anza kuzitema, anza kutema, tema magonjwa, tema, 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 tema udhaifu kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana kuna wakati unaota uko kwenye choo unajisaidia, ndio maana kuna wakati unaota uko kwenye mali unatapika. Ile deliverance inaona, ile deliverance inatokea leo. Zitapike leo, ukilala utaota kuna vitu unavitapika. Leo ukilala ukiota utaota kuna vitu vinakutoka kwenye tumbo, wameweka vitu kwenye tumbo yako, kwenye ulimwengu wa roho, wamekuingizia magonjwa. There are things injected in your body, there are things injected kwenye ulimwengu wa roho, zimekuingiziwa, wameziingiza kama chakula. Leo tunazitapika. Imeandikwa, tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachokudhuru. Chochote kilicholetwa ambacho Baba kilikusudia kutudhuru, leo nakivunja, na kiharibu, na kinyofoa, na kinyofoa kwa damu ya mwanakondoo, na kitoa kwa mikono ya chuma, kitoe kwa damu ya mwanakondoo. Usiogope, we toa, we toa, we toa, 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 zitapike, toa, zitapike, toa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo, zitapike, ziondoe, zitapike, ziondoe, kila moja zitapike, kila moja, kila moja zitapike, kila moja zitapike kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka kila moja, kila moja, kila moja, kila mmoja. Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Jehova. Mungu ni Mungu wa vita. Watenda mabaya na watesi wako walipokaribia kula nyama walijikwaa. Naona wamejikwaa, naona wamevunjika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Leo wamekulisha magonjwa, naona unazitapika, naona watu wanatapika kansa, naona watu wanatapika umaskini, naona watu wanatapika, naona watu wanatapika. Na kata kata hizo kamba za mauti, na kata kata hiyo kamba ya nguvu, na ivunja, maana imeandikwa zile nira zitalegezwa kwa mafuta. Leo nazilegeza lile nira ya magonjwa iliyoingia kama chakula, ile nira iliyoingizwa kama chakula, leo nakipasua. Aliyepelekwa kuzimu anaota, anafanyishwa sherehe. Leo naharibu sherehe za kishetani, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Navunja magonjwa, navunja kansa, navunja udhaifu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Naharibu ngome yao, navunja silaha zao katika jina la Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka leo ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Mimi ndo mwanadamu, sema mimi ndo mwanadamu, nazivunja kazi za ibilisi. Wewe ndio mwanadamu.
Nazivunja kazi za ibilisi leo. Ndo mwanadamu, nataka endeleeni kuvunja tu, nataka endeleeni kuvunja, endeleeni kuharibu, tushawafunga, endeleeni kuzisambaratisha, endeleeni kuzisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka walipokulisha kitu walichukua nyota yako wakakuwekea mapepo. Leo zile pepo zimevunjika. Nataka tuanze kurudisha vitu zetu, nataka tuanze kufanya nini? Kurudisha vitu zetu. Wamekuingizia vitu, leo tumeziinject out, tumezitoa out leo, tumezitapika, tumeziondoa kwenye system yetu, kwa kuwa tuko na chapa za damu ya mwanakondoo, tuko na chapa za Yesu. Mtu yote asitutaabishe. Good, good, good. Naona watu wanasema mimi ni mwana wa damu, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mwana wa Mungu. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Anza kuzitapika, usiogope, tapika, tapika, tapika. Nataka sasa tutaanza kurudisha vitu zetu, tutaanza kurudisha vitu zetu, lakini nataka tuendelee kuharibu, nataka tuendelee kuharibu. Ukiharibu kabisa ndio ufanisi wako unatokea pale. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni mwana wa Mungu, umewekwa kuwa kuhani wa Bwana ili uvunje, uharibu na uteketeze. Wewe ndio kuhani wa Bwana, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Hey, hey, hey. Wewe ndio rungu. Kama umejisahau na kukumbusha tu, wewe ndio rungu na silaha za Bwana, wewe ndio chumvi ya ulimwengu, wewe ndio taa ya ulimwengu, wewe ndio mwanga wa ulimwengu kwa damu ya mwanakondoo. Good, good. Naona watu wanaharibu, naona watu wanaharibu. In the next 2 minutes nataka tuendelee kuharibu, nataka tuendelee kuharibu. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka leo. Naharibu ngome zao, naharibu madhabahu walioinua wakatuma mashetani yakaingia kama chakula. Naharibu madhabahu walioinua akawanasa watu kupitia utashi. Naharibu madhabahu, nazisaga saga, nazivunja vunja, naachilia moto wenye akili, naachilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, naachilia moto wa Edom uvunje madhabahu iliyosimama juu yake, ipasue madhabahu iliyosimama juu ya Seli, napasua madhabahu iliyosimama juu ya Feti, napasua madhabahu iliyosimama juu ya JD, na haribu kwa damu ya mwanakondoo. Leo atamwachia madhabahu iliyosimama juu ya Ano na yavunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu iliyosimama juu yake naziharibu, naziharibu. Amemlisha magonjwa leo naziharibu, naziteketeza, naziteketeza, nazivunja, nazisaga saga, maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, naharibu njia zao, naharibu silaha zao, mashetani walioingia nazivunja, mapepo walioingia nazifunga leo, nazishusha pande za mwisho za kuzimu, naziamuru kwa damu ya mwanakondoo, toka kwenye mwili wake, toka kwa damu ya mwanakondoo, toka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Hey, hey, hey. Naziamuru zitoke leo, naziamuru zitoke. Ndo maana kumbe mwili wa Moses ulikuwa unapiganiwa na shetani. Ukisoma kitabu cha Yuda chapter 1 verse 9, palitokea shetani anapigania mwili wa Moses. Kumbe alikuwa akipata ule mwili wa Moses anaukula, kwa kuwa wewe ni mtakatifu wa Bwana. Hakika akikuingizia chakula, akikutafuna kitoka kafara, anapata nguvu. Lakini leo tunayaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Vunja, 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 vunja. Nataka sasa tuanze kudai vitu zetu. Nataka sasa tuanze kudai vitu zetu. Wametulisha magonjwa, magonjwa zimetoka. Wametulisha kansa, udhaifu, udhaifu umetoka. Nataka tuanze kudai vitu zetu. Sorry. Nataka tuanze kudai vitu zetu. Nataka tuanze kudai vitu zetu. Chomeka kwa damu ya Yesu. Naona watu wanachoma, naona watu wanavunja, naona watu wanaharibu, naona watu wanapasua, naona watu wanavunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa chukua muda wako, chukua muda wako sasa. Sema jina, jitakasa kwa damu ya tumewapata leo kwa damu ya Yesu. Influence the Pact of Lady. Tumewapata leo kwa damu ya Yesu. Tumewapata kwa damu ya mwanakondoo. Nadai, nadai. Good, good. Naona watu, naona watu. Haya, anza kujitakasa tena, anza kujitakasa. Nataka leo turudishe vitu zetu. Nataka leo turudishe nyota zetu. Nataka leo turudishe vyote vilivyochukuliwa. Pastor Feti, nimeumwa ghafla, mwili una nguvu. Hiyo ni deliverance inatokea kwa damu ya mwanakondoo. Na nyofoa vyote vilivyoingizwa kwenye mili yao, natapika kwa damu ya mwanakondoo, naziondoa kwa uwezo wa Mungu aliye hai, nazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Amemwandama akamlisha magonjwa, amemwandama akamlisha udhaifu, amemwandama akamlisha vitu ambazo Baba ya masa tata, naziondoa kwa damu ya mwanakondoo, nazifyeka, nazipasua pasua, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, naziteketeza leo, naziteketeza alama za kichawi, nazivunja magonjwa na yapasua pasua, madhaifu na yavunja vunja, kulemewa na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuanze kuvaa mamlaka, tuanze kudai vitu zetu, tuanze kuvaa mamlaka, tuanze kuvaa mamlaka. Aliye mnyonge na asimame, aliye mnyonge na asimame. Tuanze kuvaa mamlaka, tuanze kuvaa mamlaka.
Unasema unaona kaburi, watu wamejaa, watu wamejaa na watu wako kwa matanga in vision. Zile ni unaona makaburi zile ni kilinge chao, ile ndio madhabahu yao, ile ndio ngome. Zivunje, haribu ngome yao, wasambaratishe. Wameanza kuweka kikao juu yako, wasambaratishe. Sema nasambaratisha kikao cha uharibifu, nasambaratisha hicho kikao cha waganga, sambaratisha kikao. Waganga huwa wanaroga pamoja, sambaratisha, sambaratisha kikao cha kichawi, sambaratisha kikao. Wameweka kikao wakulishe kansa, wameweka kikao wakulishe madhaifu, wameweka kikao sambaratisha. Imeandikwa atakuja kwa njia moja, atasambaratika kwa njia saba. Sambaratisha kwa damu ya mwanakondoo, wasambaratishe leo, wasambaratishe, wakimbize njia saba, waeke kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza. Sema na waweka kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza. Alex natapika, hiyo ni deliverance inatokea leo kwa damu ya mwanakondoo. Vitu vyote vilivyowekwa ndani yako na vinyofua kwa damu ya mwanakondoo. Wamekuwekea vitu ulipokuwa mdogo, na zitapisha na ziondoa kwa mkono ya chuma, na ziondoa kwa mkono wa Zerubabeli, na ziondoa kwa damu ya mwanakondoo. Vyote ulivyolishwa na zitoa leo, na vitoa, na vitoa kwa damu ya mwanakondoo. Ulivyolishwa ulipokuwa mdogo, ulivyolishwa ulipokuwa mdhaifu, ulivyolishwa wakati ulipokuwa haujijui, umejiona ukiwa mahali pa giza. Leo naachilia mwanga wa damu ya mwanakondoo, na jaa na kuwa moto wa damu ya Yesu, na jaa na kuwa miale ya damu ya mwanakondoo, na jaa na kuwa miale ya moto, maana wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto. Leo najaa, najaza mwanga wa damu ya mwanakondoo kwenye maisha ya Nina, najaza mwanga, maana yeye ni mtoto wa nuru. Katika jina la Yesu Kristo naachilia moto, naachilia mwanga wa damu. Amelishwa magonjwa, amelishwa udhaifu, leo na damu ya mwanakondoo na katakata hizo kamba na ziharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Aliyeteseka leo mateso yamekwisha leo, aliye mgonjwa leo anasimama tena. Na piga joka, na piga pepo aliyeingia aina ya chakula, aliyeingia kwenye mwili wake, na zivunja nguvu zote za ibilisi, na zipasua pasua, maana mimi ni mwana wa damu, navunja kazi za ibilisi na ziharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo, maana tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho kwa rehema za Yesu Kristo. Ingawaje alikuwa tajiri akaishi maisha ya umaskini, ili sisi kwa njia ya imani tukuwe matajiri. Kwa nini leo tunakuwa maskini? Leo tunakataa hali ya umaskini, tunakataa kufungwa, tunakataa kulishwa chakula za kishetani, tunakataa kumilikiwa kwenye ulimwengu wa roho, tunakataa. Kuna uwezekano tumelishwa, lakini Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Tumeingia, tumeanguka mara saba, tunasimama tena, tunasimama tena. Nagandisha kazi zote za ibilisi, nagandisha magonjwa ya kutupiwa, nagandisha udhaifu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo. Naharibu ngome yao, naharibu udhaifu wao, na wachinjilia mbali, na wafikilia mbali ule baba ukoo wake, ule mkuu wa kilinge, ule mkuu wao, na kupasua pasua na kuvunja pahali akapo shetani kwenye maisha yao, pahali akapo shetani ameweka madhabahu pale, na mkamata na mfunga, ameweka magonjwa pale, na mkamata na mfunga, na mrudishia yeye kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka sasa pray for my daughter kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo. Nataka sasa tuanze kuvaa mamlaka. Nataka tuanze kurudisha vitu zetu. Nataka tuanze kurudisha vitu zetu. Nataka tuanze. Wametufunga ndio, lakini Mungu ni Mungu wa kuokoa. Wametuweza ndio, lakini Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko na. Yaani sisi tutapita kwenye moto, lakini moto hautotuchoma. Danieli aliingia kwenye tundu la simba, lakini wale simba hawakumuua, hawakumtafuna, maana Mungu alifunga makane ya simba. Leo nafunga makane ya magonjwa, nafunga, nafunga, nafunga meno ya magonjwa, nafunga kwa damu ya mwanakondoo, nazifunga langa zote za giza, nazifunga kama vile Mungu alivyofunga makane ya simba, nami nafunga udhaifu, maana tuko na ufunguo ya kuzimu na mauti. Leo mauti hayatatupata sisi, umaskini haitatupata sisi, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka kila mmoja aanze kuvaa mamlaka, aanze kuvaa mamlaka, anza kuvaa mamlaka. Nataka turudishe vitu zetu zote, nataka turudishe vitu zetu zote, nataka turudishe. Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Shetani anaogopa mtoto wa Mungu aliyetumia mamlaka. Shetani anaibishwa na mtoto wa Mungu ambaye anaomba bila kukoma, ambaye anaomba kila siku. Shetani anaogopa mwana wa Mungu, maana sisi tumeletwa, sisi ndio Ni ya Mungu hapa duniani. Vaa mamlaka, vaa mamlaka. Sisi ndio jeshi, sisi ndio askari wasiotayarika kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka. Sema narudisha vitu vyote vilivyoshikiliwa kuzimu. Narudisha nyota yangu, narudisha akili yangu, narudisha watoto wangu, narudisha miguu yangu, narudisha akili yangu, narudisha nyota yangu. Kama kuna kitu nahisi akifanya kizuri, kirudishe leo. Sema navaa mamlaka, narudisha nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka, narudisha vyote vilivyoibiwa kwa damu ya mwanakondoo. Napiga walinzi walioshika vitu zangu na wapasua nikichukua vitu zangu, maana Biblia inasema umepewa hazina za gizani. Nataka kila mmoja arudishe. Rudisha, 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 rudisha. Sema narudisha nyota yangu, narudisha akili yangu, narudisha baraka zangu, narudisha, narudisha, narudisha. Walinionea kama nilikuwa sijui kuomba, walinionea zile siku za utoto wangu, walinionea nikiwa mchanga wa rohoni. Leo narudisha kwa msaada wa Bwana, nalifuatilia jeshi kwa msaada wa Bwana, naliruka ukuta kwa msaada wa Bwana, nalipiga majeshi. Daudi aliwafuata akawapiga, akarudisha vyote. Rudisha kwa damu ya mwanakondoo, rudisha, rudisha kwa damu ya Yesu. Fungulisha, fungulisha, fungulisha. Nataka tuzirudishe alafu tuzitakasishe. Nataka turudishe nyota, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha, rudisha, rudisha. Kila mtu sema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kila mtu njoo, njoo, njoo. Nyota yangu njoo, akili yangu njoo, njoo, njoo. Kila mmoja seme njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujiita, sema mimi Alex najiita njoo, njoo. Maana wana wakienda kukuroga wanaiba na jina lako. Ukijiita unarudi kwenye mwili wako kwa damu ya mwanakondoo, maana wewe ndio uliye ndani yako. Mwili haufai kitu, roho ndio itiaye uzima. Wamechukua roho, sema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo, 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 nyota njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Ukiita inakuja. Mungu ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Sema njoo, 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 nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo. Watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, hakuna aitaye wala hakuna okoaye. Sisi ndio wana wa Mungu, leo tunaziita zije kwa damu ya mwanakondoo. Leo baraka zitakuloketi wewe, leo nyota itakuloketi wewe kwa damu ya mwanakondoo. Sema njoo kwa damu ya Yesu, sema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Naona child of God amejoin mara ya 100 kwa damu ya mwanakondoo. Sema njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya Yesu. Kila mmoja rudisha, rudisha, rudisha. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka, navaa mamlaka Baba. Watu hawa wamerudisha vitu vyao Baba, navirudisha kwa mkono wa chuma, navirudisha kwa msaada wa Bwana, narudisha nyota zao, narudisha, narudisha baraka zao, narudisha mikono iliyoibiwa, narudisha nyota iliyoibiwa, nazirudisha. Njoo kwa damu ya mwanakondoo aliyechukua silaha zake na kumuinda na kupasua pasua, aliyemwinda na kufyeka na kufyeka, aliyewinda maisha yake na kuharibu na kuharibu, narudisha vyote vilivyochukuliwa. Imeandikwa, ameyameza mali atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Leo nayatoa nyota iliyo tumboni mwa joka, nyota iliyo kuzimu naitoa kwa damu ya mwanakondoo, na wafuata kwenye mashimo, na wafuata kwenye masanduku, na wafuata kwenye anga, na wafuata. Leo narudisha vyote vilivyochukuliwa kwa damu ya mwanakondoo. Leo ni siku ya marejesho. Leo ni siku ya restoration. Leo ni siku ya kurudishiwa vitu. Leo ni siku Mungu anasema vyote vilivyoliwa na nzige zitarudishwa, vyote vilivyoliwa na joka nazirudisha leo na sasa hivi, nazirudisha kwa damu ya mwanakondoo. He, he, he. Naona watu wanarudishiwa, naona watu wanarudishiwa. Nasema njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuanze kuzitakasa vyote vilivyorudi, tuanze kuzitakasa. Kila mmoja rudisha, rudisha. Nataka unapatia muda, rudisha, rudisha. Nina kawaida kuomba haraka, nataka unapeleke polepole, kila mmoja rudisha polepole, kila mmoja rudisha kwa rudisha, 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 lakini kumbuka kutumia mamlaka. Rudisha, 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 rudisha. Namuona Felix ameingia, karibu Felix. Rudisha, rudisha, rudisha kwa damu ya mwanakondoo. Rudisha, usiogope, we rudisha tu, rudisha, alafu tutaanza kuzitakasisha, tutaanza kuzitakasisha. Rudisha, rudisha. Kuna uwezekano wamekuroga sana wakachukua nyota yako. Kuna uwezekano wamekufunga sana wakachukua vitu zako. Kuna uwezekano wamekuweka chini sana wakachukua vitu zako. Rudisha kwa damu ya mwanakondoo. Alafu nataka tuanze kuzitakasisha, tuanze kuzitakasisha. Ukizitakasisha, kuna vitu zilikuwa zimezikwa, ndio maana unalala usiku unaota unapatiwa pesa mzee mzee, kumbe ni mali iliyofichwa mahali pasiri, kumbe ni hazina za gizani. Biblia inasema, Bwana sifiwe daima. Biblia inasema amevunja malango, hakuna atakayejenga. Amesawazisha milima, amepiga mapigo ya shaba, amevunja mapigo za chuma, amekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri, mali iliyofichwa mahali pasiri. Unalala usiku unaota unaokota pesa, lakini unashangaa. Lazima uzirudishe, umezirudisha, lazima uzitakasishe. Narudisha, narudisha, rudisha mume, rudisha kazi, rudisha kwa damu ya mwanakondoo. Ameiba mali atarudisha, ameiba mali, amemeza mali, Bwana atayatapisha.
Amemeza mali, Bwana atatapisha. Rudisha, rudisha, rudisha kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuanze kuzitakasisha. Nataka sasa tuanze, tunamaliza in the next 27 minutes. Nataka sasa tuanze kuzitakasisha. Nataka sasa tuanze kutakasisha zile mali ambazo zimerudi. Nataka sasa tuanze kuzitakasisha. Sema nazitakasa kwa damu ya mwanakondoo, nazitakasisha kwa damu ya Yesu, nazitakasisha kwa damu, natakasisha nyota yangu. Nyota ukitakasa inang'aa, nyota ukitakasa inang'aa. Rudisha, umerudisha, anza kuzitakasisha kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa kila kitu takaswa kwa damu na pasipo damu hakuna ondoleo. Anza kuzitakasa, zitakase kwa damu ya mwanakondoo, zitakase kwa damu ya Yesu, zitakase kwa damu ya mwanakondoo. Zitakase kwa damu ya Yesu, zitakase. Rudisha biashara, ulianzisha biashara ikakufa, rudisha, rudisha. Kuna watu baraka zako ziko kwenye mikono, kuna watu baraka zao ziko kwenye miguu, kuna watu baraka zao ziko kwenye uso. Wanakulisha vitu vya kishetani, wanaiba kibali yako, wanakuvisha sura ambazo za kishetani, unaenda mahali unakataliwa. Leo tunazitakasa zote, zimerudi. Zitakasishe kwa damu ya Yesu, zitakasishe kwa damu ya mwanakondoo, zitakasishe kwa damu ya Yesu na uwezo wa Mungu leo. Zitakasishe kwa damu ya mwanakondoo, zitakasishe kwa damu ya Yesu. Zitakasishe, zitakasishe. Alafu sasa anataka, take your time, take your time. Nataka sasa tuanze kufanya nini? Tuanze kuamuru zianze kudhihirika. Maombi yetu ni kama yale, maombi yetu ni ya vita. Ukishazitakasisha, nataka tuzicommand zianze kudhihirika, tuzicommand kwa kuwa tumerudisha, tumezitakasisha. Mbona zisianze kudhihirika kwenye maisha yetu? Mbona zisianze kudhihirika? Kwa kuwa Mungu anabadilisha nia za wafalme. Nia ya wafalme wa giza wamebadilika, wamevunjika, wamevunjika. Walifanya mashauri juu yetu, wamepasuka, wamepasuka. Nataka sasa tuanze kuziamuru zianze kudhihirika kwa damu ya Yesu. Anza, anza. Kama umetakasisha, kama mko ready, semeni mko ready hapo chini. Naona watu wamerudisha, namuona Wanjohi amerudisha, naona watu wamerudisha, naona watu wamerudisha, naona watu wamerudishiwa, naona vitu zilizoliwa na nzige zimerudi, naona Wanjiri wako ready, naona watu wako ready, naona watu wako ready, Influence naona wako ready, naona watu wako ready, naona Lexi yako ready, naona Lexi. Vaa mamlaka sasa, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, vaa mamlaka kwa damu ya Yesu, vaa mamlaka kwa damu ya Yesu, vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka kwa damu. Anza kuamuru nyota yangu ing'ae. Nasema nyota iliyorudi na iamuru ing'ae, nyota yangu ing'ae, biashara yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo na uwezo Mungu leo. Naamuru vitu zangu zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo na uwezo Mungu leo. Amuru zidhihirike leo, amuru zimanifest kwa damu ya Yesu, ziamuru zimanifest kwa damu ya Yesu, ziamuru zidhihirike leo, zidhihirike kwenye maisha yako, mume wako adhihirike kwa damu ya mwanakondoo, biashara yako idhihirike kwa damu ya mwanakondoo, nyota yako ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Ziamuru, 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 ziamuru zidhihirike kwa damu ya Yesu, ziamuru zidhihirike kwa damu ya Yesu, ziamuru zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo, ziamuru zidhihirike kwa damu ya Yesu, ziamuru zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Ziamuru, ziamuru usiogope, ziamuru, ziamuru usiogope, ziamuru, ziamuru, ziamuru. Kuna mchawi nimemfyeka hapa, nimefeel kwa damu ya mwanakondoo. Ziamuru zidhihirike, ziamuru zidhihirike kwa damu ya Yesu, ziamuru zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Amuru, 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 biashara yako ing'ae, nyota yako ing'ae kwa damu ya Yesu, ing'ae kwa damu ya mwanakondoo, ing'ae kwa damu ya Yesu. Biashara yako idhihirike kwa damu ya mwanakondoo, nyota yako idhihirike kwa damu ya mwanakondoo, ulivyovirudisha vidhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka, vaa mamlaka, idhihirike kwa damu ya Yesu. Kama ni mume adhihirike kwa damu ya mwanakondoo, kama ni kitu kidhihirike kwa damu ya Yesu, kama ni mali idhihirike kwa damu ya mwanakondoo, zidhihirike kwa damu ya Yesu, zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo, zidhihirike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa Mungu anaketisha watu na wafalme kwa damu ya mwanakondoo, anageuza nia za wafalme kwa damu ya mwanakondoo. Yule aketie juu akacheka, akawafadhaisha kwa ghadhabu, akasema nao kwa hasira, tazama leo amenizaa, nimekuwa mtoto wake, amekuwa babangu, ameniweka kuwa mfalme juu ya Sayuni. Atanipa chochote nitakacho, atanipa misho ulimwengu kuwa urithi wangu. Tumepatiwa misho ulimwengu kuwa urithi wetu. Leo amuru zidhihirike, umepatiwa na Mungu bure, amuru zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka leo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, alivyovirudisha mtoto yule, alivyorudisha msichana yule, mtu kijana yule alivyovirudisha, na ziamuru zianze kudhihirika leo, ile ndoa yake idhihirike, na amuru nyota zake zing'ae, na amuru nyota zake zing'ae, na amuru nyota yake ing'ae kwa damu ya mwanakondoo, na amuru hey, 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 na amuru zing'ae kwa damu ya Yesu, na amuru zing'ae, zing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Maana Mungu unaketisha watu na wafalme, unawaketisha. Naomba Baba kwa damu na uwezo Mungu leo uliyenipa nguvu leo, na amuru leo zidhihirike, zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo, na zidhihirisha leo, zidhihirishe kama vile mwanadamu alidhihirishwa azivunje kazi ya Ibilisi. Na mimi naamuru nyota zao zidhihirike, zianze Kuwanufaisha, zianze kuwa za baraka kwenye maisha yao, zianze, zianze, zianze. Ile milango napasua, ile milango ya magonjwa napasua, maana sisi ndiyo ngome ya Mungu, maana sisi ndiyo ngome ya shaba. Na amuru zidhirike kwa damu ya mwanakondoo, amuru zidhirike, amuru, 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 amuru kwa damu ya mwanakondoo. Nyota ya Feti ing'ae, nyota ya Krini ing'ae, nyota ya Cynthia ing'ae, nyota ya Lucy ing'ae kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Zing'ae, ng'ae, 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 ing'ae kwa jina la Yesu. Usiogope, usiogope, umepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote ibilisi. Utamkanyaga mwana simba, utamkanyaga mwana nyoka kwa damu ya mwanakondoo. Sisi ndo uzao wa mwanamke, tunamkanyaga simba, tunamkanyaga joka kwenye kichwa, tunampasua pasua, tunamvunja pale akapo shetani kwenye maisha yao, pale akapo shetani. Na amuru leo, dondoka, dondoka kwa damu ya mwanakondoo, pasuka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika, vunjika katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota Kaleche ing'ae kwa damu ya Yesu, nyota ing'ae kwa damu ya mwanakondoo, nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota ing'ae katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Wanakuwaga na tabia moja wachawi, unaweza dhani anakuroga ndani, lakini kumbe ametengeneza kitu, ametengeneza mdoli, anakilisha chakula, ametengeneza kitu, amekinuiza. Kuna watu wamefungiwa roho zao zimeingizwa kwenye mapaka, ndio maana unaona paka anakuja, kumbe ule si paka, ule ni mtu ametoa nafsi yako ameiweka ndani ya paka. Hii nataka leo kila kiumbe ambacho Mungu amekiumba na kinatumiwa na wachawi kukuumiza wewe, nataka tuziharibu leo. Kuna watu roho zao zimewekwa ndani ya nyoka. Ndio maana ukisoma Ezekia 21:21, Mfalme Nebukadneza alikaa njia panda, akaanza kurusha rusha mishale akiyaita mashetani huku akipapasa maini. Ile maini ndio watu, ndio kafara yake. Kuna mtu amekutengenezea mdoli mahali, kuna mtu ameingiza roho yako ndani ya chupa, kuna mtu ameingiza roho yako ndani ya picha kwenye kuzimu. Kuna mtu amekuteka nyara akakuingiza kwa mbwa, akakuingiza kwa paka. Kumbuka wewe ni roho, unaweza nyofolewa ndani ya roho wakakuingiza. Ndio maana kuna wakati fulani unaota ni ng'ombe na kukimbiza. Ndio maana kuna wakati fulani ukienda kwenye maduka za watu unapata paka amekaa, ukimbiza ule paka, paka anaongea anakuambia unanikimbizia nini? Kumbe ule si paka, ule ndo mwenye duka. Leo nataka tufunje, nataka tuharibu, nataka tuharibu kila kiumbe ambacho kinatumiwa kwenye ulimwengu wa roho kukuumiza wewe, kila kiumbe ambacho kinatumiwa na wachawi kukuumiza wewe. Leo nataka tuziteketeze, nataka tuzivunje kwa damu ya mwanakondoo, nataka tuziharibu haribu katika jina la Yesu Kristo. Ukienda mahali kama Mombasa unapata nazi imeanguka, lakini ile nazi inaongea, kumbe ile kitu sio nazi, kimegeuzwa, kile pepo ikaingia ndani, pepo inaingia ndani yake. Paka anaongea usiku, unashangaa paka analia ni kama binadamu, analia miau, lakini si miau, unashangaa ni kama mtu ananiita. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho, paka alikuja kwenye nyumba zao, paka akaanza kulia pale, kumbe hivyo anapokuita unapata mtu anaanza kusleepwalk usiku, kuna paka nje, kumbe ule paka ni babu, kumbe ule paka ni mchawi, anatumia viumbe ambazo Mungu ametengeneza ili kukuharibu wewe. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote aliyenitengenezea, aliyeniweka kwenye chupa, aliyeniweka kwenye paka, anayetumia wanyama kuniumiza mimi, anayetumia viumbe vyote, anayekuja kama ng'ombe, anza kuwataja, anza kutaja. Kama uliota ng'ombe, anza kuharibu hizo vyumbo, anza kuharibu hizo umbo zao, anza kuteketeza. Nateketeza wanyama wanaotumiwa kwenye ulimwengu wa roho, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wamewekwa kwenye mili za watu, pasua, pasua, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wamewekwa kwenye machupa, kuna watu wamewekwa kwenye magereza, kuna watu wamefungiwa ndani ya mapaka. Pasua wanyama wote wanaotumiwa na wachawi, na zipasua pasua wanyama kwenye anga, na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, teketeza. Nawafundisha maarifa, nawafundisha jinsi wachawi wanavyofanya kazi. Kuna watu analisha paka, lakini ule paka ndio wewe. Yaani wewe ndio umegeuzwa, umekuwa kama paka. Analisha paka wake, lakini ule paka, kumbe ule paka amemuita kwa jina lake. Paka fulani, kumbe paka anaitwa John, kumbe paka anaitwa mtu fulani. Kumbe ule paka ndio wewe. Wamegeuza. Kwa kuwa tunaona wachawi pale Misri waligeuza kijiti kikakuwa nyoka. Kama kijiti kinaweza geuza kuwa nyoka, hata wewe unaweza geuza ukakuwa mnyama yote, unaweza geuza kwa kuwa nyoka. Kuna mahali ule nyoka amefuga nyoka, lakini ule nyoka ni mtu. Leo navaa mamlaka, sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kiumbe chochote ambacho kinatumika na wachawi, ambacho kimegeuza wakaanza kukiita kwa jina langu, nalipasua, nalivunja, naliteketeza, naliharibu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu, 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 haribu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Navaa mamlaka tena, navaa mamlaka kwa damu Ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Kiumbe chote kwenye ulimwengu wa roho, kiumbe chote kwenye ulimwengu wa damu na nyama ambacho kimegeuza akaanza kukitumia kuumiza wana wa Mungu, akaanza kukitumia kuanza kuleta magonjwa juu ya watu hao. Baba, naziteketeza, nazisaga, naziharibu, nazipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo, maana nimepatiwa mamlaka mimi, nimepatiwa mamlaka ya kutawala anga, ya kutawala bahari, ya kutawala nchi. Leo navaa mamlaka, kiumbe chochote kilichoumbwa na Mungu ambacho kinatumiwa kunumiza mimi na kiharibu, kiumbe chote kilichotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho ambacho Baba wamekiita kwa jina lake, amekiita kwa jina ya Mwikali, leo nakivunja, leo nakiteketeza, nakipasua pasua. Kuanzia leo hakuna kiumbe kitakachotumiwa kuumiza watu hawa. Hakuna kiumbe kitakachotumiwa kuleta manuizo kwenye ulimwengu wa roho. Wamekigeuza wakakibatilisha, leo nakipasua, leo nakiharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Haribu, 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 usiogope, haribu, haribu, haribu. Kuna watu wamewekwa kwenye sanamu, ndio maana kuna watu wanaabudu sanamu. Shetani anapenda kuabudiwa. Unaabudu sanamu, anakuja anaingia kwenye sanamu. Kuna mtu ametengeneza sanamu akasema huyu sanamu namuita kwa jina fulani, for example nitamwita Mwamkungunde. Hii sanamu Mwamkungunde, kumbe Mwamkungunde ako Nairobi anafanya kazi, lakini kuna sanamu imeitwa kwa jina lake. Kuna baba, kuna nyanya anaenda pale, anaanza kupatia ile sanamu, unapata ile sanamu anaifunga. Akifunga sanamu kiuno, Mwamkungunde mahali alipo anaanza kusikia uchungu kwenye kiuno. Shetani anafanya kazi ndani na pia anafanya kazi nje. Kuna wakati fulani anapatia umbwa chakula, lakini ule umbwa si umbwa. Unashangaa huyu umbwa mbona ana behave kama binadamu, huyu paka mbona ana behave kama binadamu. Ndio maana kuna watu wanalala usiku, anaona kapanya kanakuja, panya anakuja, panya anakuja, anakula nywele yake ama anakula nguo za ndani. Unapata panya ameenda kwa nguo za ndani specifically uliyevaa ile nguo ambayo umevaa leo hata hujaiosha, anaenda anakula, anapeleka lile piece ya nguo, anapeleka kuzimu. Ule sio panya, ule ni binadamu ameingia ndani ya panya. Binadamu ni roho, anaweza kuingia ndani, anaingia ndani, anakuja anaiba kile kipisi, anaenda nayo, anapiga mafundo. Wewe unaanza kuharibikiwa, unapata uko katika zile siku zako za mwezi, unatupa ile pad yako unaitupa, unapata kaumbwa. Si kawaida umbwa kulambalamba ile damu, si kawaida umbwa kulambalamba. Unapata umbwa anasherekea pale, kumbe kuna mtu ndani yake anakula, anatafuta njia ya kupata wewe, kwa kuwa amekutegea sana, amekuwekea tarehe, anaingia ndani ya umbwa, anaanza kuninio, anaanza kukula ile kitu, anaanza kukula, anakula, anaanza kutengenezea mafundo. Ndio maana Biblia inasema pasipatikane kwetu mtu anayepitisha mtoto wake kwa moto, pasipatikane kwetu arogae kwa kupiga mafundo. Anatengeneza mafundo, anaanza kuita kwa jina lako, anatengeneza mafundo, anaanza kukuroga pale, anatengeneza mafundo. Ndio maana sasa kisha kumiliki kupitia yale mafundo, anaanza kukujia, anaanza kukulisha chakula, anaanza kukujia, anaanza kukuangamiza. Leo kila silaha iliyofanyika juu yako leo tutaiangamiza, kila fundo la kishetani leo tutakipasua, kila njia zao leo tunaziharibu kwa damu ya mwanakondoo na kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyetengeneza fundo la kichawi, yoyote aliyeiba mali yake akatengeneza fundo, lazifuata fundo kwenye bahari, nazifuata kuzimu, naziangamiza, naziteketeza leo, nazipasua, nazivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Na haribu njia zao, na haribu anga yao, na haribu kila fundo la kichawi na kipasua. Aliyeibiwa nywele leo naiteketeza mahali ilipo, aliyechukuliwa nguo leo naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Kuna mtu ulimpatia pesa akaenda karoga, na akifuata hiyo pesa aliyeroga akatengeneza mafundo, leo naiteketeza. Mwachie, mwachie, achie, achia kwa damu ya mwanakondoo. Leo ataachia biashara, naona wanaachia, naona wanaachia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Naona wanaachia, naona wanataharika na kuaibika. Aliyefanya hasira juu yako anataharika na kuaibika. Nataka sasa tuwaaibishe na kuwafadhaisha na kuwafadhaisha. Nataka tuwafadhaishe leo, nataka tuwafadhaishe, nataka tuwafadhaishe kwa damu ya mwanakondoo. Take your time, sitaki niwapeleke mbio. Take your time, take your time, take your time. Sitaki niwapeleke mbio. Tushaharibu mafundo ya kishetani. Teketeza, haribu. Take your time, take your time. Kama uko mahali hawezi piga kelele ni sawa. Wewe vaa mamlaka tu, sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Amenijia kwa uchawi, namjia kwa jina la Bwana. Amenijia huyu Mfilisti asiyetahiriwa, amenijia kwa silaha za kichawi, namjia kwa jina la Bwana. Anza kuendea kwa jina la Bwana, anza kuendea. Amenijia kwa mafundo ya kichawi, namjia kwa jina la Bwana. Jaribu kusema hivyo, amenijia kwa uganga, namjia kwa jina la Bwana.
Amenijia kwa machakula za kishetani, na mjia kwa jina la Bwana. Hebu mjia kwa jina la Bwana, mkamate, mkamate, mfunge. Daudi alikamata simba ndevu, akampiga, akamuua. Sema, amenijia kwa magonjwa, na mjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa mafundo ya kichawi, na mjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa udhaifu, na mjia kwa jina la Bwana. Na mpasua, na mvunja, na mteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Mahali ulipo tu, mahali ulipo tu, si lazima tu, si lazima, si lazima. Mimi niko na nguvu, nguvu zangu si kama zako, nguvu zangu za mwili naweza omba hivi na nguvu kwa muda hata 3 hours naweza rukaruka hivi kwa damu ya mwanakondoo. Kama uwezi sema tu, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka. Namuona amenijia, amenijia akanilisha chakula, leo nimezitapika, namjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa udhaifu, amenifunga sana, lakini Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka motini ziko naye. Sema, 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 amenijia kwa magonjwa, namjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa kansa, namjia kwa jina la Bwana. Biblia inasema Daudi alisema ule Mfilisti ametukana majina, ametukana majeshi ya Bwana, amekutukana kwa magonjwa. Wewe ndio jeshi ya Bwana, amekuletea magonjwa, amekulisha chakula za kishetani. Mkamate huyo, mkamate huyo, mkamate adui ya maisha yako, mkamate, mkamate huyo, mpasue, muharibu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka nione watu wasema anavunja, na maana sioni watu wanavunja, maana sioni watu wanavunja, maana sioni watu wanavunja. Ama tunaenda mbio sana? Kama tunaenda mbio niambie niende polepole. Kama tunaenda mbio sema hapo, ah, Alex tunaenda mbio, twende polepole. Sawa sawa, naona Wanjiku amesema amevunja, naona watu wamevunja, naona watu wamevunja kwa damu ya mwanakondoo. Amekujia kwa magonjwa, umemjia kwa jina la Bwana. Amekujia kwa kansa. Na good, good, good. Naona watu wanasema tuko pamoja. Naona watu wanasema tuko pamoja. Naona watu wanasema tuko pamoja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka Baba. Imeandikwa tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge. Sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Baba navaa mamlaka sasa. Baba navaa mamlaka. Angalia Baba, amekuja kwa chakula za kichawi, akamlisha magonjwa. Leo namkamata shingo na magonjwa yake, namnywesha yeye kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa watakunywa ghadhabu ya Bwana. Leo nawanywesha ghadhabu ya Bwana, kikombe cha ghadhabu ya Bwana. Nawanywesha magonjwa uliotuma juu yao, nawanywesha wao udhaifu uliotuma juu yao, namnywesha yule mchawi, ule mkuu wa familia, nampasua pasua ule mkuu wa kilinge, na mharibu. Amemjia kwa magonjwa, namkamata na mfyeka, amemjia namfadhaisha leo, namfadhaisha, namtayarisha, nampasua pasua, namvunja leo, ataaibika. Amejiandaa sana kwa silaha, leo namwaibisha, namuweka kwenye njia ya utelezi, naangusha waganga elfu mkono wa kulia, naangusha waganga elfu, mabaya yatampata wao. Wala tauni haitakaribia hemani mwake. Nasema mabaya haitawapata, wala tauni haitakaribia hemani mwao. Navunja silaha zao, na ziharibu haribu. Tauni ya magonjwa pasuka, tauni ya kulemewa pasuka, tauni ya kosa mume pasuka, tauni ya kosa mke pasuka, tauni ya kufungua biashara na kufa pasuka vipande vipande na kusaga. Leo nakuwa sakafu ya kusagia ngano na kusaga, maana nimepatiwa kwato za shaba. Nitapiga mataifa mengi, napiga mataifa ya magonjwa iliyokaa mbele yake, napiga mataifa ya kushindwa iliyokaa milango ya kuzimu, naifyeka, naifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi, waganga, leo mnatayarika kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa they will wallow on their own vomit. Leo na bingirisha kwa matapishi yao, na wabingirisha kwa matapishi yao kwa damu ule mchawi, na mbingirisha kwa matapishi yake, ataibika na kutayarika kwa damu ya mwanakondoo, atavunjika vipande vipande katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliyo hai. In the name of Jesus. Amen, amen. In the name of Jesus. I'm back. Thank you so much, Nana. What nini kumefanyika Nana? Thank you so much, Nana. Naona watu wanasema amen. Naona watu wanasema amen. Naona watu wanasema amen. Naona watu wanasema silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Tukiangusha mawazo na chochote ambacho kimejinua mbele ya mawazo ya Bwana, tukiteka nyara fikra, tukizileta kwenye uongozi wa damu ya mwanakondoo. Wachawi wana tabia ya kututangulia. Wachawi wana tabia ya kutengeneza madhabahu. Wachawi wana tabia, ukivunja madhabahu leo wanakutengenezea madhabahu mengine. Leo nataka tuharibu madhabahu yote ambayo wanakusudia. Tushaharibu madhabahu, lakini kuna madhabahu wanakusudia kujenga. Hawajajenga bado, lakini wanataka kujenga. Leo nataka tuzikamate madhabahu zote ambazo wanakusudia kutengeneza juu yako, wakulishe chakula cha kichawi. Madhabahu zote ambao wanakusudia kujenga juu yako, wakuletee magonjwa. Madhabahu zote leo nataka tuzikusanye, nataka tuzikusanye, alafu tuziharibu, alafu tuziteketeze. Madhabahu ambao wanakusudia kujenga, nataka tuzivunje. Ndo akienda leo usiku kujenga madhabahu, anapatana na moto wa damu ya mwanakondoo. Sasa vaa mamlaka, sasa vaa mamlaka.
Nadhani tuko pamoja. Vaa mamlaka. Nataka tukusanye mawazo yao, nataka tukusanye madhabahu ambayo wanakusudia kuyatengeneza juu yake. Wacha niombe, alafu mtafuata kwa damu ya mwanakondoo. Baba, navaa mamlaka sasa, navaa mamlaka, nakusanya madhabahu yote wanayokusudia kujenga juu yangu, nakusanya madhabahu yote wanayokusudia kujenga juu yao, nakusanya madhabahu yote kwa damu ya mwanakondoo, nayavunja, nayapasua pasua mawazo yote, nayavunja akili zao, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Na watangulia leo nikivunja madhabahu wanayopanga kujenga leo na milele, madhabahu wanayopanga kujenga kesho, nayapasua pasua, nayavunja kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, shindana na Bwana atapondwa pondwa. Baba, naponda fikra zao, naponda mawazo ya kichawi, naponda mawazo ya magonjwa, nayaponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Sasa omba hivyo, sasa omba hivyo sasa. Nataka ombe hivyo, nataka uwatangulie, ukusanye, uvunje, uharibu. Fire, fire, fire. Baba, moto wa damu ya mwanakondoo. Leo kuna moto wa damu ya Yesu. Leo kuna moto wa damu ya mwanakondoo. Zile maombi za Baba shuka, Baba shuka. Sisi ni wana wa Mungu. Mbingu ni mbingu za Bwana na nchi ametupa sisi. Naona nataka mrudie vile nimeomba. Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, nakusanya madhabahu yote wanayopanga kunijengea mimi, wanayokusudia kunijengea, nakusanya hayo madhabahu wanayotengeneza, wanataka kutengeneza juu yangu, nayapasua, nayavunja, nayaharibu kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa imeandikwa, kila silaha iliyofanyika juu yangu, kila silaha iliyofanyika juu yangu haitafanikiwa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Naona watu wamewatangulia wakapasua, naona watu wamevunja wakapasua, naona watu wakavunja wakaharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Baba, namtangulia yule mchawi, namfunga, namtangulia yule mganga, namfunga, namtangulia yule mama anayewinda maisha yake, anayewinda watoto wake, anayewinda biashara yake, anayewinda mme wake, namtangulia leo, namfunga, napasua na madhabahu anayotaka kuyajenga, na yaharibu hayo madhabahu anayokusudia kujenga juu yake, na yasaga, na yasaga, na yasaga. Maana lile Baba, lile mbawa, lile jua lenye kuponya kwenye mbawa zake limekwisha kuzuka. Leo nawaponda, wanakuwa kama majivu chini ya miguu yangu, na wasaga, na wasaga saga. Ule mama mchawi anayetaka kutengeneza madhabahu juu ya mtu huyu, ule mama mchawi anataka kutengeneza madhabahu juu ya Mishi, ule mama mchawi anataka kutengeneza madhabahu juu ya Josephina, leo naharibu ngome yake, naipasua, naivunja kwa damu ya mwanakondoo, naiharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo. Leo watu wametoka, leo watu wameachiliwa, leo watu naona wamepasua, leo watu naona wamevunja vunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu na uwezo wa Mungu aliye hai. Warfare is real. Maisha yetu ni vita, maisha yetu ni vita, maisha yetu ni vita. Imeandikwa tunamaliza Amaleki na kizazi chake. Yule mchawi tunamwalita na kizazi chake. Anakulisha magonjwa, amekutupia mapepo, anayapatia nguvu, anakulisha wewe. Tumeharibu, tumevunja, tumeteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Nataka in 4 minutes leo, nataka tumalize maombi yetu kwa moto. Nataka tumalize. If you think tulikuwa na moto, sasa nataka kuanza kuleta moto mara saba. Kumbuka lile tanuri la moto lilijazwa moto mara saba, lilijazwa moto mara saba. Alafu Abednego, Meshach wakatupwa ndani, lakini hawakuchomeka. Nataka sasa tuwashie moto, tuwashie moto mara saba, tuwashie madhabahu moto mara saba. Nataka tuwashie madhabahu moto mara saba. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, umenipa mamlaka Baba, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Leo navaa mamlaka, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Leo navaa mamlaka, nawavisha mamlaka watu hawa. Mwikali namvisha mamlaka, Eugene namvisha mamlaka, Maria namvisha mamlaka, nawavisha mamlaka, Josephina namvisha mamlaka, nawavisha mamlaka. Baba, naachilia moto, naachilia moto wa damu, moto mara saba, naachilia moto, nateketeza kila silaha ya adui, nateketeza Moabu wa maisha yake, navunja pembe za Moabu, navunja pembe za mchawi, navunja nguvu zake, naachia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, naachia moto, moto, nateketeza magonjwa kutengenezwa, nateketeza chakula za kutengenezwa, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo, navunja, naharibu by the blood of Jesus, na uwezo wa Mungu, nateketeza hayo magonjwa kutengenezwa, nayateketeza kwa damu ya mwanakondoo, napasua vichwa vya wachawi, napasua ngome za kichawi, napasua, maana mimi ndo mwanadamu, nitavunja Kazi za ibilisi naziteketeza, nazipasua pasua, nazisaga, nazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Rapasa, navunja, navunja, nateketeza kila mmoja. Nataka nione watu wakiteketeza leo. Tunaachia moto wenye akili, tunaachia moto wa damu ya mwanakondoo, tunaachia moto, moto wa damu ya Yesu. Leo atakuachia achia. Na amuru leo, aliyeshika nyota mwachie, aliyeshika biashara mwachie, aliyeshika mtoto wake mwachie, aliyeshika ndoa na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Anayemlisha chakula leo nakulisha wewe kwa damu ya mwanakondoo. Umemlisha magonjwa leo nakulisha wewe kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa imeandikwa, hii ndiyo tauni ambayo itapiga waliofanya hasira juu ya Wanaisraeli, nyama zao zitaoza wangali wamesimama. Leo naamuru ule mama mchawi aliye na mwili, na muamuru magonjwa yampate yeye, hayatapata watu wa Mungu. Magonjwa yamwandame yeye, hayatapata watu wa Mungu. Umaskini umwandame yeye na familia yake, hayatapata watu wa Mungu. Ule baba mchawi na kupasua na kulisha magonjwa, ule mama mchawi na kufyeka na kulisha kansa, ule mchawi aliyetuma udhaifu juu yake na kupasua pasua na kuvunja na kuangamiza, na amuru ardhi funguke ikumeze ungali hai. Alaaniwe mtu ule anayeshika mpaka wa ndugu yake, ameshika mpaka watu wao akaleta magonjwa, ameshika mpaka wake akaleta udhaifu. Leo namkamata na mfunga. Ewe Juda, mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui yake, aonywaye na asikii, shingo yake itavunjwa na hapata patikana na dawa. Leo navunja shingo za wachawi, navunja shingo za mganga, navunja shingo za mkuu aliye na mwili na asiye na mwili, na mpasua pasua aliyeshikwa kuzimu kutesa watu wa Mungu, na mpasua, navunja miguu yake, na mpasua, na mteketeza. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Ameleta magonjwa na mpasua na magonjwa yake, ameleta udhaifu na mrudishia magonjwa yake, maana imeandikwa, kila achimbaye shimo ataingia ndani. Leo nawaingiza kwenye shimo waliochimba na wateketeza na ule moto wa magonjwa uliotuma juu yao, nateketeza silaha zao. Leo wataachia, la amuru waachie, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia watu wa wana wa Mungu, achia wana wa Mungu waende, achia, achia, achia kila mmoja na nyota yake. Leo namwachia. Inukeni malango ya milele, wafalme wapate kuingia. Sisi ndo wafalme, sisi ndo askari wa Bwana, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo na kupasua enyi malango ya kuzimu na wapasua enyi walinzi wa malango wanaoleta magonjwa na waharibu kwa damu ya mwanakondoo, napigana nao, navaa kigao na ngao, na waweka kwenye njia telezi, na mtuma malaika wa Mungu awapasue, na mtuma malaika wa moto awafyeke, malaika kuleta mabaya awalete mabaya juu yao kwa damu ya mwanakondoo, naondoa kila magonjwa aliyotuma juu yao, na yaondoa kwa mikono ya chuma katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, katika jina naondoa kila pando la kishetani iliyopandwa ndani yao, na yang'oa kila pando ya magonjwa, kila pando ya aina ya chakula, na zing'oa kwenye mizizi, maana shoka liko tayari kukata kila mti ambayo halina uzao. Leo naukata huo mti wa magonjwa na uondoa kwa damu ya mwanakondoo. Hizo cramps nazikausha, nazikausha kwa damu ya mwanakondoo, nazikausha kwa damu ya mwanakondoo. Nang'oa kila pando la kuzimu, nang'oa kila pando la magonjwa, nang'oa kila pando la kushindwa, naling'oa kwa damu ya mwanakondoo, naling'oa kwenye mizizi mapando za udhaifu, nang'oa mapando za umaskini, naing'oa kwa damu ya mwanakondoo. Alaaniwe mtu ule anayempiga ndugu yake kwa siri, aliyempiga kwa magonjwa kwa siri, magonjwa yakupate wewe. Aliyempiga mtu huyu kwa siri, magonjwa yakupate wewe kwa damu ya mwanakondoo. Ule mama mchawi, ule mjomba mchawi, ule binamu mchawi, leo nakupasua na kuvunja na kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu. Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Kila mmoja aseme amen kubwa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Naona watu wamejaa amani, naona watu wamejaa ghadhabu ya Bwana. Bwana ni Bwana wa majeshi, Bwana ni Bwana wa nguvu, Bwana ni Bwana wa majeshi, kwa damu ya mwanakondoo. Kama kuna udhaifu ndani ya mwili wako, kama kuna magonjwa, kama kuna kitu kimewekwa ndani yako, leo nataka tukiyayushe, leo nataka tukidondoe. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, kama kuna yoyote anaumwa, kama kuna yoyote amefunguliwa, kama kuna yoyote ameshikwa na mapepo, leo nateketeza mapepo, nikiziamuru zirudi zilizotoka, zirudi zilipotoka kwa damu ya mwanakondoo. Yale magonjwa yaliyowekwa ndani yao na yavunja, yale magonjwa na udhaifu na yapasua pasua. Pepo aliyepatiwa damu na kufyeka, na kufyeka, ewe mchawi uliyejigeuza, na kufyeka, ewe adui wa karibu uliyefuata maisha yake, na kupasua na kufyeka na kukanyaga kanyaga na kuvunja, maana ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Leo nauteka, nateka biashara yao, nateka na wapatia wenye haki, nateka akili zao, Napatia wenye haki kwa damu ya mwanakondoo, aliyekuja mbele yake na kufyeka, aliyeleta giza mbele yake na kupasua, aliyetengeneza madhabahu ya giza na kupasua, aliyeweka mawe yaliyochongwa na kuchonga wewe kwa damu ya mwanakondoo na kufyeka na kukanyaga kanyaga, maana mimi ndio uzao wa mwanamke, nitakuponda kichwa kwa damu ya mwanakondoo. Ile sumu ya magonjwa na kupasua leo, natapisha magonjwa na watapisha chakula za kichawi, natapisha chakula za magonjwa, chakula za udhaifu, na tapisha tapisha kila mmoja kwa damu ya mwanakondoo ataishi sawasawa na mapenzi yako. Nateketeza vitabu za kichawi, nateketeza yale vitabu za kuzimu, nateketeza yoyote anaenda kinyume na watu hawa. Baba, namkamata kwenye ulimwengu roho, namkamata kwenye anga, namkamata na mfunga yoyote anayetuma cheche za kichawi, namkamata, nampasua, nampasua, namrushia mishale ya moto ya damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, heri mtu ule ambaye podo lake limejaa mishale, hataona aibu anapoandamwa na adui langoni. Leo natoa podo la mishale iliyonolewa mbinguni, na warushia wao, na warushia wale wanaoleta udhaifu juu yao, na warushia wanaoleta magonjwa, na warushia kwa damu ya mwanakondoo. Pasukia huko mbali kwa damu ya Yesu, vunjika vunjika, na wameza kwenye ardhi isiyo na mipaka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya mwanakondoo leo, moto Baba Mungu, Baba Mungu Jehova Mungu ishie milele. Baba, naachilia ulinzi wa damu ya Yesu kwa kila mmoja wetu, naachilia ulinzi wa damu ya mwanakondoo, naachilia ulinzi, naita malaika wa ulinzi alinde anga yake, natakasa anga zao, natakasa miliki yao, natakasa ndoa zao, natakasa biashara zao, natakasa watoto wao kwa damu ya mwanakondoo. Naika ulinzi wa moto, naika ulinzi lile wingu ambaye inazuia baraka yao, nalipasua. Achia baraka zao, achia, achia, achia. Ewe joka uliyeshika ndoa na kuapisha, achia. Naika ulinzi kwa kila mmoja wao, naika ulinzi wa moto, naika ulinzi wa moto, naika ulinzi, naika mwamba wa moto, naika msingi wa damu ya mwanakondoo. Najenga kila mmoja kwenye mwamba imara, najenga biashara yake kwenye mwamba imara, najenga ndoa yake kwenye mwamba imara, najenga watoto wake kwenye mwamba imara, najenga mme wake kwenye mwamba imara, nami najijenga kwa mwamba wa damu ya mwanakondoo. Najenga kila mmoja anayezuia na kubomboa na kupasua, anayezuia na kufyeka na kuharibu na kusaga saga na kutafuna kwa meno ya shaba na kuvunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Leo utaaibika, leo utataharika, aliyeleta hasira juu yake leo utavunjika. Oh, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Naona watu wamepokea biashara, naona watu wamepona, naona milango imefunguka, milango ya kuzimu imepasuka pasuka, nyota zimeachiwa. Hii hii hii, naona nyota zimepasiwa. Spirit of premature death, anayekufa, aliyetuma roho ya kufanya watu wakufe kabla ya siku, napasua hiyo roho, napasua hiyo madhabahu, naivunja. Aliyeweka mitego, aliyeweka mitego, angamizi watu hao na kupasua. Aliyetuma mitego, nasambaratisha, nasambaratisha mitego ya kishetani, nasambaa, nasambaratisha akili za kishetani, nasambaa, nasambaratisha kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Hakuna silaha Baba itakayofanyika juu yao. Baba, imeandikwa unatengeneza meza mbele za adui zetu. Leo Baba, ile meza ya ushindi imekwisha kutengenezeka, ile meza imekwisha kutengenezeka. Leo adui ametahayarika, leo adui amepasuka, ameachia mali yake kwa damu ya mwanakondoo na kuapisha we nyanya mchawi, na kuapisha we dada mchawi, back to the sender. Aliyetuma magonjwa, back to the sender. Mwachie, mwachie, mwachie kwa damu ya mwanakondoo, mwachie kwa damu ya mwanakondoo, maana tunalindwa na uwezo wa Mungu aliye hai, maana Yesu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Hakuna jambo la kutushinda sisi, maana tunayaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu. Sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule atupendaye kwa damu ya mwanakondoo.